Nyasaye mondo ogwedh injili. Nyasaye mondo ogwedh injili. Nyasaye mondo ogwedh injili.
Mungu abariki Injili.
Chunya ogone Nyasaye erokamano.
Moyo wangu inashukuru Mungu
Nyasaye mochako ketowa piny kendo nyadichiel.
na Mungu ambaye ametuketisha mara tena.
Awinjo kaka Nyasaye nowuoyo kodwa gokinyi.
Nimesikia jinsi Mungu ametunenea na asubuhi.
Nyoro nitie weche ma Nyasaye nyowuoyo kodwa.
Jana kunazo maneno Mungu alizungumza nasi.
Kawuono Nyasaye owuoyo kodwa gokinyi.
Leo tena Mungu alinena nasi na asubuhi.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Ang'eyo ni Nyasaye osemiyi winjo.
Nimejua Mungu ashakupa usikivu.
Kendo ang'eyo ni onge gima ok ing'eyo kata achiel ka in e pawni.
Nimejua hakuna kile umekosa kujua hata ukiwa hapa uwanjani.
Abiro puonjo wach moro
Nitafundisha neno fulani.
ma Nyasaye nyocha omiya mondo apuonji.
Hivi karibuni Mungu alinipatia nipate kufundisha.
Ka ok adwa baro koracham kata korachich.
Kama sitaenda kulia ama kushoto.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
To alamo Nyasaye ma ja chung' kod joge.
Nimeomba Mungu yule wa kusimama na watu wake.
Abiro puonjo. Yesu opak ahinya.
Nitafundisha. Yesu asifiwe.
Abiro puonjo.
Nitafundisha.
Nikech nitie kaka Nyasaye nowuoyo koda.
Sababu kuna vile Mungu alinena nami.
Kendo nitie kaka wadwaro mondo warom.
Tena kuna vile nataka tukutane.
Mano wach momiyo Nyasaye nyocha owuoyo koda kuom gimiluongo ni mise.
Hiyo jambo sababisha Mungu akaniambia kile naitwa msingi.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Abiro puonjo gimiluongo ni mise
Nitafundisha kuhusu misingi ya wokovu.
mar warruok. Amina.
Amina.
Ndiko wacho ni ka ng'ato obedo kuom Kristo ochwe ng'ama nyien.
Andiko lasema mtu akiwa ndani ya Kristo ameumbwa kipya.
Ka ng'ato obedo kuom Kristo
Mtu akiwa ndani ya Kristo
to ochwe ng'ama nyien.
ameumbwa kiumbe kipya.
Gik machon weye to gik manyien donjo.
Ya kale yote yamwacha na yapya yale yanaingia.
To mane warruok manyo puonjwa.
Hiyo ndio wokovu tulifundishwa.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To e thuolo ma wachung' e kani,
Kwa fursa sasa nimesimama.
Satan nyokwalo warruogno
Shetani aliiba hiyo wokovu akaenda nayo.
modhigo. Oonge.
Hiyo haiko sasa.
Amina.
Amina.
Ang'o momiyo awuoyo kamano?
Kwa nini nasema hivyo?
Nyasaye kodonjo ochwe dhano mokete e Eden.
Mungu alipoingia kuumba binadamu akamweka pale Edeni.
To nitie weche ma Nyasaye nowuoye gi dhano.
Kuna maneno Mungu alimzungumza binadamu.
Kendo Nyasaye notimo singruok kod dhano.
Tena Mungu akafanya ahadi na binadamu.
Nowuoyo gi dhano mowacho ni ka unutima ma unurit ma,
Akanena na binadamu akaambia ya kwamba kama mtatenda hii na mpate kulinda hii, mimi mfalme Mungu pia nitapata kufanya hii.
to an Ruoth Nyasaye abe natim ma. Sama Nyasaye ne timo singruok gi dhano,
Wakati Mungu alikuwa anaweka ahadi,
to jachien ne winjo kaka Nyasaye wuoyo gi dhano.
shetani naye alisikiliza vile Mungu alinena na binadamu.
E yorno Satan nodonjo
Kwa hiyo njia shetani akanyemelea akaingia.
modonjo mowuondo dhano,
Akaingia kudanganya binadamu.
mogolo weche ma Nyasaye nowuoyo gi dhano.
Akatoa yale maneno Mungu aliyemwambia binadamu.
Amina.
Amina.
Satan nomayo dhano wach manowinjo.
Shetani alinyang'anya binadamu ile neno alisikia.
Mi ka Nyasaye oduogo godhiambo,
Kama Mungu alipata kurudi na jioni,
kara nitie kama Nyasaye noweyo Adam.
kumbe kuna pale Mungu alimpata kumwacha Adamu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ing'e niya, adwa puonjo wach moro,
Umejua ya kwamba nataka nifundishe jambo fulani.
to iwinj awinja kuom Roho,
Unisikilize tu ndani ya roho.
nikech ji owar kawuono.
Sababu watu wameokolewa leo, na utapata kama shida haijawacha mtu.
Tibiro yudo ka chandruok ok owe ng'ato. Ibiro yudo ka ng'ato to en mane kuong' to ware.
Utapata mtu bado ako kwa laana na ameokoka.
Kendo ibiro yudo ka ng'ato nitie kaka olamo Nyasaye,
Unapata kuna vile ule mtu anaomba Mungu,
mak mana gik molame Nyasaye ok onyal neno.
lakini yale anatarajia kwake Mungu hawezi kuona.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Nitie kama Nyasaye nowe dhano.
Kuna pale Mungu aliwacha binadamu.
E sama nowe dhano kanyo,
Wakati aliwacha binadamu pale,
nowacho ne dhano nang' naduogi.
aliambia binadamu ya kwamba nitarudi.
Sama Nyasaye noduogo godhiambo, noyudo ka kama noweyo Adam,
Wakati Mungu alirudi na jioni, alipata pale aliwacha Adamu,
ne ok oyudo Adam kama noweye.
hakumpata pale Adamu aliwachiwa.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Noyok oyudo Adam kama noweyo Adam.
Hakupata Adamu pale aliwachwa.
Mano emomiyo adwa puonjo gimiluongo ni mise.
Posa nataka nifundishe kile inaitwa msingi.
Nikech in be nitie kama Nyasaye nyoweyi.
Maana wewe pia kuna pale Mungu alikuacha Ili umzuru pale anakuja.
Mondo iriti obi To ka Nyasaye nobiro, oyudi kionge kanyo.
Mungu alikuja, alipata kama hauko pale.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Mano wach momiyo ji odong' gi chandruok.
Hiyo ndio jambo imefanya watu wamebaki na shida.
Amina.
Amina.
To Nyasaye nyoloso chokruok mondo ogolwa e chandruok.
Mungu aliandaa mkutano ili tutoe kwa shida.
Nikech mano emomiyo nowalo Yesu ja Nazareth.
Posa hiyo aliteua Yesu Nazareti.
Yesu ok nowal mondo owewa e chandruok.
Yesu hakuteuliwa ili tuache kwa shida.
To nowal Yesu ja Nazareth kendo otime maskin mondo wabed jomwandu.
Aliteua Yesu Nazareti, alikuwa maskini ili tuwe wenye mali.
Haleluya.
Haleluya.
Kamano.
Notime maskin mondo wan wabed jomwandu.
Alifanyiwa maskini ili sisi tuwe watajiri.
Notwe parone mondo wan pachwa oyawre.
Alifunga wazo lake ili wazo letu lifunguke.
Kamano.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Nong'awe bao ka ng'ama okuo mondo wan wawuog e kuong'.
Alisulubisha kama yule amelaniwa ili sisi tutoke kwa laana.
To Nyasaye jadier en Nyasach singruok.
Tena Mungu ni wa haki, yeye ni Mungu wa ahadi.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Alamo Nyasaye mondo mi apuonji
Nilikuwa naomba Mungu nipate kufundisha
mondo warom gi Nyasaye, mondo chieng' moro ka waluoro higa manyien
ili tukutane na Mungu, ili siku moja kama tutazunguka mwaka
wayude dhako achiel kata dichwo achiel matimo neno
tupate mama mmoja mume mmoja anatoa ushuhuda mali wadui wa kwao walimzuia.
kama wasik dalagi nogeng'one. Wasigu to geng'onwa ma kata in mibedo kae nitie kaka wasigu ogeng'oni.
Mwadui walituzuia kweli. Hata kama wewe umeketi hapa, kuna vile mwadui umekuzuia.
Kata ineno nindo teri e kom.
Maana hata kama unalala kitini, Yesu asifiwe.
Opak Yesu ahinya. Kata ineno nindo teri ni imadho chai gi nyoyo.
Ingawaje unalala ulipata kunywa chai na nyoyo.
Jal mikedogo no ok omadho kata chai.
Yule unapigana naye yeye alikosa chai.
En kata chai ok noneno.
Yeye hakuwa na chai.
En nomadho nyuka mar amuna.
Alikuwa anakunywa ile uji bila sukari.
Kendo chamo kuon thin.
Alikuwa anakula ile ugali ya kitambo.
Onge gima ber mane nie dalano.
Hakuna kusudi kula kwa hiyo boma.
Nobiro kodi e chokruogni.
Alikuja nawe kwa hiyo mkutano.
Kata ni iloko law dada.
Hata kama umebadilisha vazi dada, yeye hajawahi badilisha vazi.
Ento pok oloko law. Pok oloko.
Hajabadilisha.
Nitie gimokele.
Kuna hitaji yake nawe.
En amenda tho kodi.
Yeye anataka kufe nawe.
To ni kata wari.
Hata kama umeokoka, sitakuacha.
To ok anaweyi. Nyasaye koduogo godhiambo.
Mungu kupata kurudi na jioni, hakupata Adamu pale aliwacha Adamu.
Ok oyudo Adam. Kama noweyo Adam. Ochuno Nyasaye mondo omany Adam.
Ililazimisha Mungu atafute Adamu.
Openjo na Adam, Adam, in kanye?
Akamuuliza Adamu, Adamu, yu wapi?
Adam, where are you?
Adamu, Uko wapi?
Hallelujah.
Haleluya.
Adam owacho ni apondo.
Adamu akajibu ya kwamba nimejificha.
Openjo Adam na Adam, isetimo gik mana kweri.
Akamuuliza Adamu, Adamu, shatenda yale nikukataza.
Jothurwa uwinjo.
Wenzangu sikieni, waokovu washarudi kutenda yale walikatazwa.
Joma owar osedoko timo gik mane okwergi. Haleluya.
Haleluya.
Koro ok ibi loyo.
Sasa hautashinda, huwezi shinda vita, vita itanishinda.
Ok inyal lweny. Lweny biro loya. Yesu pak ahinya.
Yesu asifiwe.
Awinjo kata kaka mama Joan nowuoyo ka gi nyimine ka gokinyi.
Nasikia hata vile mama wetu Yohana aliongea na wakina dada hapa na asubuhi.
Mano wach miwuoye gi nyimine pile ka pile.
Hiyo maneno wanadada wanaambiwa kila siku kwa kila mkutano.
E chokruok ka chokruok. Tiende mise rach.
Manake msingi ni mbaya, msingi ni mbaya.
Mise rach. Haleluya.
Haleluya.
Ang'eyo mise mane Yesu owarowa.
Nimejua msingi yenye Yesu alituwekea.
Warruogno nomiyowa gimiluongo ni luor.
Kwa hiyo wokovu tupatie kile inaitwa heshima.
Kawuono luor onge.
Leo hii hakuna heshima.
Mwalo mise oduore marach.
Ubiri msingi imeharibika.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Jeremia 6:16.
Yeremia 6:16.
We ayal gik ma Ruoth nyowacho na nayal.
Wacha nitaje yale Bwana alinituma nitaje.
Nikech nawuoyo gi Nyasaye akoni Ruoth kik iwe awuoth gi riekona gi parona.
Maana nilimwambia Mungu ya kwamba asiniwache nitembee na wazo langu.
An ok adwa yalo gik mang'eyo.
Mimi sitaki kuhubiri yale nimejua.
Adwa yalo gik ma Yesu owacho na nayal.
Nataka nihubiri yale Yesu ameniagiza.
To sama Nyasaye noluongo Adam,
Wakati Mungu aliita Adamu,
to yudo ka Adam otimo gima ne okwere.
alipata kama Adamu ashatenda machukizo.
E yorno Nyasaye noriembo Adam e puodho.
Kwa hiyo njia Mungu akafukuza Adamu.
Kendo Nyasaye nokuong'o Adam.
Tena Mungu alimlani Adamu kwa sababu ya dhambi ya Adamu alifanya.
Nikech richo ma Adam notimo. E yorno richo kelo kuong' jowadwa.
Kwa hivyo dhambi inaleta laana wenzangu.
Ka ng'ato dwaro wuog e kuong',
Kama mtu anataka toke kwa laana, Kama Mungu anazuru tena kupati.
Jaricho Nyasaye ok yudi.
Mwenye dhambi Mungu hawezi mpata.
Awach ni jaricho Nyasaye ok yudi.
Wacha nikueleze, mwenye dhambi Mungu hawezi mpata.
Nyakwar Omombo jaricho Nyasaye ok yudi.
Mjukuu wake mwongo mdhambi Mungu hawezi mpata.
Richo chalo finiko moumowa e kindwa gi Nyasaye.
Dhambi ni kama kufiniko, imetufunika kati yetu na Mungu.
To warruogni kaka noyale.
Na hii wokovu vile walihubiri.
Be ninyalo wuothe gi richo jolweny?
Je, wangetembea na dhambi wanajeshi?
Wuod Aloyo un jagia machon.
Mhubiri aloe, nyinyi ndio mmejua.
To warruogni be ninyalo wuothe gi richo?
Je, kwa hii wokovu watu wangetembea na dhambi kweli?
To kawuono maricho oduogo.
Na leo hii dhambi imerudi.
Donge nyiso ni nitie gima okethore?
Je, inaonyesha ya kwamba kuna kitu imeharibika.
Muma ne wacho nang'o?
Agano la semaje?
Kama tin no kende.
Sehemu duni hiyo tu.
Ruoth Nyasaye wacho ni joge niya,
Mfalme Mungu anaambia watu wake ya kwamba
chung'uru e akek yo
msimameni kati ya njia,
mondo urang wang' yore machon,
mtazame njia yale ya kale,
kupenjo kuma yo maber nitie.
kama mnauliza njia mzuri iko wapi.
Wuothuru e wang' yorno
Tembeni kwa hiyo njia na mtapata amani.
mi unuyud kwe. To gidwoko niya,
Nao wanajibu ya kwamba
ok wanawuothi e wang' yorno.
hatutatembea kwa hiyo njia.
Uma uma muma.
Funga agano.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Iwinjo kama mise okethorego.
Mmesikia vile msingi imeharibika nayo.
Emomiyo ka koro Nyasaye neno jo-Israel,
Ndiposa kama Mungu anaangalia Waisraeli, kama Waisraeli wako na shida,
ka koro jo-Israel nigi chandruok, to Nyasaye kone Jeremia, kone jo-Israel mondo gichung' e akek yo, mondo gipar yore machon.
Mungu anaambia Yeremia, waambie Waisraeli wasimame kati ya njia, wakumbuke manjia ya kale.
Amina.
Amina.
Wapar yore machon.
Tukumbuke manjia za kale.
Kare yo machon kuro e kama kwe nodong'e.
Kumbe njia ya kale kule ndipo amani ilibakia.
Kawuono wawuotho ka waonge kwe, nikech kwe nodong' e yo machon.
Leo tunatembea bila amani kwa sababu amani ilibaki kwa njia ya kale.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro kata idwaro kwe ok iyudi.
Hata kama utatafuta amani hautapata.
Odonjo kodi nyaka kuom nyithindo.
Ameingia nawe mpaka kwa watoto.
Awinjo ka jaduong' wuoyo.
Nimesikia kama mzee anataja.
Asewinjo weche mang'eny jolweny.
Nimesikia maneno mengi wanajeshi.
Asewinjo weche kata gokinyi jo Nyasachwa.
Nimesikia maneno hata na asubuhi.
Chunya ywak nikech ang'eyo warruok.
Moyo wangu imehuzunika maana nimejua wokovu.
Chung'uru e akek yo mondo upar yore machon.
Msimame kati ya njia. Muwaze kuhusu njia za kale.
Yore machon chalo nade?
Njia za kale sikuache.
Ni iwaro ng'ato to chopo e Roho Maler.
Mtu anayeokolewa anafikia Roho Mtakatifu.
To Roho Maler miye mich motiyo nego Nyasaye.
Roho Mtakatifu napatia kipaji, anamtumikia naye Mungu.
Amina.
Amina.
Roho Maler en japuonj.
Roho Mtakatifu ni mwalimu.
Roho Maler en jakony.
Roho Mtakatifu ya msaidizi.
Roho Maler noritwa.
Roho Mtakatifu yeye anatulinda.
Miyo kawuono wawuotho ka wan gi joma onge Roho Maler.
Posa leo tunatembea na wale wamekosa Roho Mtakatifu.
To ka Muma wacho niya, ni ng'ama onge Roho Maler ok en nyathi Nyasaye.
Na kama agano lasema ya kwamba yule amekosa Roho Mtakatifu sio mwana wa Mungu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Donge Muma wacho kamano?
Si Biblia inaeleza hivyo?
Ni ng'ama onge Roho Maler ok en nyathi Nyasaye.
Akosaye Roho Mtakatifu sio mwana wa Mungu.
To ka koro wan ka wuod Ageng'o, kare wayalo ne ng'a?
Kama tu hapa mhubiri Ageng'o, tunahubiria nani?
Wayalo ne joma ok nyithi Nyasaye.
Tunahubiria wale sio wana wa Mungu.
Waketho tekowa koso timo?
Tunaharibu nguvu zetu bure.
Yesu chakoda.
Muma wacho ni ng'ama onge Roho Maler
Biblia inasema yule amekosa Roho Mtakatifu, yeye ni mwana, mkosa mwana, mwana haramu, samahani.
en kimirwa. En kimirwa.
Yeye ni mwanaharamu.
To ere ng'ama oyie mondo obed kimirwa?
Ni nani amekubali kuwa mwanaharamu?
Idhi e chokruok ka in kimirwa, kendo iaga chokruok ka in kimirwa.
Unaenda kwa mkutano ukiwa mwanaharamu, tena unatoka vile vile.
Kanisa idhi ka in kimirwa, kendo iaga kanisa ka in kimirwa.
Kanisa unaenda kama wewe ni mwanaharamu, unatoka pale vile vile.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ni e thuolo ni jolweny.
Kwa nafasi huu wanajeshi, hata kama kiovu iko ndani yangu,
Ni kata ka gima rach tima, ni mondo abed piny kaka ng'ama owar, mondo mi amany yo, mondo mi apenj Nyasaye wach, mondo Nyasaye owuo koda.
ili nikae chini kama mwokovu, ili nitafute njia, ili nimuulize Mungu neno, ili Mungu anene nami.
Notamo ng'ama owar.
Inashinda mwokovu.
Ka Jeremia nigi chandruok,
Kama Yeremia alikuwa na shida, maradhi zake zimekataa kupona, ako na roho ya uchungu, amekwamilia kwa wokovu.
adhonde ni odagi chango, chunye lit sawasawa, okwamo sawasawa e warruok. Ah, Jeremia nodong' gi Nyasache.
Yeremia alibaki na Mungu wake.
Ajakwano ni Jeremia ne riek moloya.
Yeremia alikuwa na hekima zaidi yangu.
Okoni Nyasaye ok abi dhi kama.
Akasema, Mungu sitaenda hivi.
Ah, Nyasaye ok abi dhi kama.
Hapana Mungu, sitaenda hivi.
Ah, Nyasaye ok abi dhi kama.
Hapana Mungu, sitaenda hivi.
Nikech wach Nyasaye en adiera.
Maana neno lako ni haki.
Penjo Nyasaye ni Nyasaye, ang'o momiyo adhondena ok nyal chango?
Akamuuliza Mungu, Mungu, kwa nini vidonda zangu haziponi?
Ang'o momiyo asiko kod rem?
Maana kwa nini nimedumu na uchungu?
Sama Jeremia nopenjo Nyasaye,
Wakati Yeremia
Nitie weche manono ma ng'ato nyalo dong'.
Kumbe kuna maneno za bure mtu anaweza baki nazo.
Kare wechego nyalo miyo iwuok kama Nyasaye noweyi.
Kumbe hazo maneno yanaweza fanya utoke mali Mungu alikuacha.
Ma ka Nyasaye olor ka koro biro, oyudo kionge kama noweyi.
Mungu akizuru kama anakuja, anapata kama hauko mali alikuacha.
Jeremia nodong' gi weche manono.
Yeremia alibaki na maneno za bure.
Mano wach manogole kama noweye.
Hiyo neno ilisababisha akatoka mali aliwachiwa.
Ma kata ka koro Nyasaye ne biro, to Nyasaye ok ne nyal yude.
Hata kama Mungu angekuja, Mungu angempata.
Nyasaye wuoyo kod Jeremia
Mungu akanena na Yeremia kupitia kuuliza Mungu neno.
through penjo Nyasaye wach. Yesu opake ahinya.
Yesu asifiwe.
Owiti manyar mitoko ne kona niya.
Mama wetu alikuwa ananiambia
Okona ni en kata otenga bomako nyagwende.
hata kama ile ndege imeshika kifaranga, hata kama ni ndege imeshika kifaranga, nitachunguza sababu gani, nitapata nijue sababu gani.
Okona ni Min Daughter an kata otenga bomako nyagwenda. Abiro ng'eyo gimomiyo otenga omako gwenda. Abiro ng'eyo gimomiyo otenga omako gwenda. Pak Yesu ahinya.
Yesu asifiwe.
Kawuono ji ok chandre.
Leo watu hawateseki, hata kama kiovu imemtendekea.
Kata ka gima rach otimorene. Haleluya.
Haleluya, hawezi sumbukana.
Ok ochandre. Kiny kiromo kode, en e pap oyalo.
Kesho ukimpata ako kwa uwanja na ubiri.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Wan kamano ok e kaka nopuonjwa.
Sisi hatukufundishwa hivyo.
Ogwene ne owachonwa ni ka gima rach otimore,
Mhubiri alituambia kama kiovu imetendeka,
to nyiso ni nitie gima rach momulo warruok.
inaonyesha ya kwamba kuna kiovu imeguza wokovu.
Nitie gima rach momulo warruogi.
Kuna kiovu imeguza wokovu yako.
Koro adok chien kuom Nyasaye mondo Nyasaye owara, mondo ogol gimotuoma kode, eka achak wuoth manyien kadhi.
Sasa tunarudi nyuma kwake Mungu ili Mungu aniokoe tena, ili atoe kile imeniguza naye, ndipo naanza safari mpya nikienda.
To kawuono jolweny, gik maricho timore atima.
Leo hii wanajeshi, viovu zinaendelea tu, ni vitu zimefunikwa, ni yale wamefunika tu, tena hawezi nenea.
Gin agina gik moum, gin agina gik mobo, gin gik mokuoe. Ji dhi adhiya ni oyawar ji.
Watu wanaenda tu wameokoka.
Amina.
Amina.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni sama gima rach otimorena,
Wakati kitu kibaya imetendekea,
mano nyiso ni mano road block mar Nyasaye.
inaonyesha hiyo ni kizuizi ya Mungu.
Road block no okete kanyo mondo mi adag chien,
Hiyo kizuizi hicho imewekwa hapo nipate kurudi nyuma.
mondo abany kuma yo maler nodong'e.
Nitafuta njia safi penye libaki.
Nikech nitie kaka nopuonj warruogni.
Kuna vile walifundisha wokovu.
Yesu pak ahinya jolweny.
Yesu asifiwe sana wanajeshi.
Nitie kaka nopuonj warruogni.
Kuna vile walifundisha wokovu.
Emomiyo luche nodhodhe.
Ndiposa watasa walipata watoto.
Emomiyo muofu nonene.
Ndiposa vipofu waliona.
Emomiyo pudhe nowuotho.
Ndiposa viwete walitembea.
Emomiyo dhoho nochango.
Ukoma ilipona.
Emamina.
Amina.
Emomiyo jodhoho nochango.
Ndiposa wakoma walipona.
Nitie kaka noyale.
Kuna vile walihubiri.
Nitie kaka nopuonje.
Kuna vile walifundisha.
Warruogno en kodonjo, en master key.
Hii wokovu ikiingia ni ile kifungu kubwa.
Gimoro amora Satan otweyo e ngimana maiye, warruogno donjo e ngimana, ofwenyo gimoro amora mane Satan otweyo.
Chochote kile shetani alifunga kwa maisha yangu ya ndani, wokovu hiyo akiingia kwangu anafungua chochote kile ya shetani alifunga.
Kamano.
Tiende niya, warruok disconnect tudruok manie kinda gi Satan.
Maana yake wokovu inavunja ile mnara kati yangu na shetani.
Haleluya.
Haleluya.
Koro kata gima jochiende madalawa ma kaburini manotho marach owara.
Hata kama shetani za kwangu za kaburini waliokufa vibaya, nimeokoka.
Haleluya.
Haleluya.
To warruogno disconnect tudruok manie kinda gi jochiende.
Hiyo wokovu inavunja mnara, ile unganisho kati yangu na mashetani.
Kamano.
Koro onge ng'ama owar maleko jachien.
Sasa kuna mwokovu anaota shetani.
Kamano.
Onge ng'ama owar mabedo e bwo kuong'.
Hakuna mwokovu anakaa chini ya laana.
Kata kwaru noneko, kata nokawo hap nyithind ji, kata nodwanyo ji gweng'no, to Yesu owara e dala.
Hata kama babu aliua, hata kupokonya bahati ya watoto, hata kama roga watu kitongojini, Yesu ameniokoa kwa hiyo boma.
Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Gik mane kwara otimo ok bed gi teko kuoma.
Yale babu alifanya hazitakuwa na nguvu kwangu.
Kamano. Kamano. Kamano.
Kata wuok e dhorangach marach ma jodongo ma dalano ne jojuogi kaneko, samoro ne gin jojuogi mane kawo hap nyithindo.
Hata kama toka kwa lango mbaya yenye wazee wa hiyo boma walikuwa warogi wakiua, walikuwa warogi, walichukua bahati ya watu.
Iwinjo?
Unasikia?
Mano gima onge kuoma.
Hiyo kitu haiko kwangu,
Hallelujah.
Mano gima onge.
hiyo haiko.
Nyasaye kone Ezekiel ni kaka an Ruoth Nyasaye mangima, ngero ok chako e piny Israel kendo.
Mungu anaambia Ezekieli, kama mimi mfalme Mungu aliye hai, hakuna kicheko tena kwa Israeli.
Ni wuone nochamo olemo manumu, ni to koro nyithinde maleke gi tho.
Ati babu alikula matunda mbichi na sasa wajukuu wanakufa ganzi meno, na Yesu ameniokoa mimi.
To ka an Yesu owara. Amina.
Amina.
Ere kaka nyithinda leke gi tho?
Jinsi gani watoto wangu wanakufa ganzi meno?
Kamano Yesu.
Be ineno ka tiji chal gi kaka ne chal chon?
Je, unafanana na vile ya awali?
Be tinde ilemo kaka nilemo chon?
Je, unaomba kama ile ya awali?
Be tinde itimo gik mane itimo chon?
Je, unatenda yale ya awali?
Donge ineno ka ok itim?
Si unaona kama utendi?
To Muma wacho niya, ka uluoro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu, murito adimba chikene, ma utimo mana kaka odwaro,
Biblia inasema kama mtamtii mfalme Mungu Mungu wenu na mlinde sheria zake kamili na kutenda vile
Kamano.
to enoting'u malo, enoting'u malo.
anataka, atawainua nyinyi juu, atawainua nyinyi juu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Amina.
Tiende ni mano gweth mabiro automatic kuom rito kod luoro.
Maana yake hiyo ni baraka yenye inakuja peke yake kwa kulinda na hofu na kutetemeka.
Erokamano Yesu.
Tiende ka watimo mana kaka Nyasaye dwaro,
Maana yake tukitenda tu vile Mungu anataka, kama mtu ametenda vile Mungu anatarajia, amelinda, ametenda vile Mungu anatarajia, Mungu ametoa ahadi, atambariki tena atamuinua juu zaidi ya mataifa zote.
ka ng'ato timo kaka Nyasaye dwaro, orito kata otimo kaka Nyasaye dwaro, to Nyasaye osingore ni enogwedhe kendo noting'e malo maloyo ogendini duto mag piny. Ok emomiyo koro Yesu wacho, ang'o momiyo uluonga ni Ruoth, Ruoth, to ok utim gima adwaro?
Ndiposa Yesu anasema, mbona mnaniita Bwana Bwana na mtende yale nataka?
Ang'o momiyo uluonga ni Ruoth, Ruoth, ok utim gima adwaro?
Mbona wananiita Bwana Bwana na mtendi mapenzi yangu?
Yesu dwaro niya, mondo wari, ipong' gi Roho, mondo richo oweyi,
Yesu anataka ili uokoke, ujaze wa Roho, ili dhambi kuache,
Kamano.
mondo ibed ng'at malong'o,
uwe mtu mwadilifu,
Yes. Kamano.
mondo abed chwech manyien.
ili niwe kiumbe kipya.
Awachni, awachni wach mo, kuong' kod chandruok odak e dhano machon.
Nikueleze, nikueleze tu, laana na shida imeishi kwa ile Adamu ya kale.
Koro ka ok adwa chandruok kod kuong', en nyaka muke.
Kama sitaki shida na laana, lazima nimuoe.
Makisomo Kolosai,
Ukisoma kitabu chake Kolosai, lazima muue,
ni en nyaka unege, nyaka unege.
Nyaka.
lazima muue.
Nyaka.
To en gima inego.
Hii ni kitu cha kuua.
Dhano no en inege,
Yeye binadamu anauawa,
Nyaka.
en inege.
yeye anauawa.
Apaki,
Yesu asifiwe.
Amina.
anege, ang'e timbena, ang'e chunya, ang'e kaka chalo.
Namuua. Nimejua tabia zangu, nimejua moyo wangu, vile nafanana.
Nyaka.
Nyaka unege
Kamano.
Lazima muue na tabia zake zote, na tabia zake zote.
gi timbene duto, gi timbene duto. En gima inego.
Hii ni kitu cha kuua.
Kawuono wuotho kod jofitina, kiwuoyo kodgi to gichok gi chunygi ma iye.
Leo tunatembea na watu wa fitina, wakiongeleshwa wananguruma na moyo wao wa ndani.
Niwach wan mago gik mok wadonjre.
Chieda.
Hayo hatutaingilia.
Selo chuth e nying Yesu.
Ber wacha wacha,
Ni vyema sema tu,
tibiro neno gik madongo e warruogni.
lakini utaona makuu kwa hii wokovu.
Ibiro surrender ka sa odeko.
Utajisalimisha kama muda imeisha,
Ibiro surrender ka gik mabeyo osekethore.
utasalimisha kama mazuri yameharibika.
Sama jo-Israel ne ok orito weche ma Nyasaye nowacho, Nyasaye nojwang'ogi e lwet jo-Midian.
Wakati wa Israeli hawakulinda maneno yake Mungu, Mungu aliwaweka kando kwa mikono ya Midiani, waliwekwa pale kwa mikono ya Midiani.
Nojwang'gi e lwet jo-Midian. Tiende niya, for example, wapim kod dhako mokendo.
Maana yake, kwa mfano, wacha niweke kwa mwanamke ameoleka.
Ka dichuo kendo dhako,
Kama mume ameoa bibi
to dhako ni ok tim gik ma chuore dwaro.
na huyu mke hatendi yale mapenzi ya bwana wake, umejua amani kwa hiyo nyumba itakosekana.
Ing'e ni kwe manyalo bedo e odni onge. Kik wawuondre kanyo wuod Omolo.
Tusijidanganye hapo mhubiri,
Ni dada ni ok tim gima idwaro.
ati dada wezi tenda mapenzi yako, unamuonya wacha hii na yeye anaendelea.
Ikwere ni we timo gini to otimo atima. Be iparo ni kwe nyalo bedo e kindi kode?
Je, unadhani utakuwa na amani kati yako naye?
E kaka wan kod Yesu.
Vile vile sisi na Yesu.
Koro kwe nodong' e yo machon.
Amani ilibaki kwa ile njia ya kale.
Emomiyo mine mang'eny osedwaro kwe, ok ginyal yudo kwe.
Ndiposa wake wengi wametafuta amani hawezi pata.
Osiko mana chuora chanda, chuora chanda.
Kila mara Bwana wanitesa, Bwana wanitesa.
Nanyiero wach moro nyoro kipuonjo.
Nilicheka jambo fulani kama wanafundisha.
Nyasaye mondo owena richona kuom nyiero.
Mungu anisamehe kwa kucheka.
Ka wuoda Wandu ne puonjo wach moro.
Mhubiri Awando alikuwa anafundisha jambo fulani.
Norado gi dada moro mowar,
Alikutana dada fulani mwokovu,
modhi okawo chuor wadgi to otero.
akachukua bwana wa mwenzie.
E Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Amina.
Gimomiyo nanyiero wachno.
Kwa nini nilicheka?
Ing'e ni dhako mowar riek marach.
Mama mwokovu ni wa hekima kweli kweli.
Dhako mowar opong' gi Roho Maler wuod Aludo.
Mama mwokovu yule amejazwa na Roho ni wa busara kweli kweli.
Riek sasawa. Odhi okawo chuor dhako moro.
Akaenda kuchukua bwana wa mwanamke yule mlimwengu hajaokoka, ameenda kunyang'anya bwana.
Ma japiny ma ok owar. Obiro ma dhakono dichuo. Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Donge ne opuonjwa rieko?
Si tulifundishwa hekima?
Kaka irito joma nduke.
Hata wadugu wa dunia pia wamejua hizo, si wamekosa kujua?
E jopiny be ong'eyo bago. Donge gikia? Ok emomiyo dhako ja ne ywak wuod Awando.
Ndiposa ule mke alikuwa analia, mke mwenzie amemnyang'anya bwana.
Ni dhako cha omaye chuore. Iyudo dhako mowar mopong' gi ng'uono.
Mama mwokovu amejawa na neema, pengine anamtaja tu baba, na kwa nyumba yake kule anatajwa kwa jina.
Ma samoro luonge mana ni baba. To e ode kucho to iluonge gi nyinge.
Mai makati riek.
Anakunyang'anya hata kama uko na akili.
Yesu paka ahinya.
Yesu asifiwe.
Mara dada tang' ahinya kama ibede.
Dada, jihadhari sana mahali umeketi.
Wan gi guogi modenyo oko ka.
Tuko na maombwa za njaa kule nje.
Oyudo ayuda chogo kibolo piny.
Akipata tu mfupa ameweka pale.
Moyudo choki kibolo piny.
Akipata mfupa yako chini, akaweka kwa mdomo, ataenda na hata kama unamkimbiza,
Moriwe dhoge. Omera dhigo makata ilawo. Obiro dhigo makata ilawo.
Obiro dhigo.
hata kama utamkimbiza ataenda, hautampata.
To ok ibi juko.
Kamano.
Tuga tuga.
Cheza tu.
Yesu paka ahinya.
Yesu asifiwe.
Amina.
Omera guok nyalo ringo gi choki.
Mbwa inaweza kimbia na mfupa yako,
Makata kiwe ni chiel dhi geng'o ne chiel ok geng'ne.
hata kama ua itamzuia, hapana, ataruka juu ya ua hivi, juu ya ua hivi, juu ya ua hivi, juu, ameenda nayo.
Chikore ma wi chiel ni chu. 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 Odhigo. Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Amina.
Dete gi odagi ni ok wargi.
Wadada wamekataa wokovu, ni watu wa fitina, wanatembea na fitina.
Gito fitina. Giwuotho kod fitina. Haleluya.
Haleluya.
Amina.
Waromo gi cases maricho.
Tunatembea na maneno mabaya, ndiposa wanaume wengi hawezi okoka.
Miyo chwo mang'eny ok nyal war. Dhako nyago gik maricho.
Mke anazaa matunda vyovu,
Nyago gik maricho.
anazaa matunda mabaya.
Wan ok opuonjwa kamano.
Hatukufundishwa hivyo, tulifundishwa kila dada lazima mtii Bwana.
Opuonjwa ni ng'ama dada nyaka luor chwore. Ng'ama dada nyaka luor chwore.
Yule dada lazima mtii Bwana,
To ng'ama dichuo
Nyaka.
na yule ndugu
Nyaka.
nyaka her chiege.
lazima mpende
Kamano.
Nyaka her.
bibi yake, lazima
Kamano.
Haleluya.
mpende. Haleluya,
Amina.
Nyaka her.
lazima mpende.
We nyiero gi monde ji.
Uache kutembea na watu wa watu na yako huwezi cheka nayo.
To mari ok inyiergo. Koduogo ode orwako sura ya kazi.
Akirudi kwa nyumba yake kuna sura ya kazi, yeye ni mkali, akikutana na kikombe anapiga teke mpaka huko.
Oger ma koromo gi kikombe wang'o. Ogwe nyaka kucha.
Chunya. Oh.
Mar ng'ato to onyiero go malake bagule mane.
Wafulana anacheka nayo sijui kiasi gani.
Yesu paki.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mano warruok mane puonjwa.
Hii wokovu tumefundishwa.
Amina.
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 Mano warruok mamiyo wapidho nyithindo.
Ndiposa tumelisha watoto.
Kendo wachwa ni sama mirima omaki, to chak ma nyathi dhodho lokore sum.
Wakati umekuwa na hasira, maziwa kutoka kwa matiti ni kama sumu.
Nyathi chako diewo, to nyathi chako ng'ok, to nyathi tho.
Mtoto anaanza kuhara na anaanza kutapika na mtoto anakufa.
Haleluya.
Haleluya.
Nyasaye orito da apar go te.
Mungu amenilindia wangu kwa 10, amenilinda kwa hii wokovu.
Apar orito da e warruogni. Ok anindo gi osiptal ni medo remo. Ok anindo gi osiptal ni medo pi.
Sikuwapeleka hospitali wanaongeza damu, hata kama wanaongezwa maji.
Ok anindo gi osiptal ni medo pi kata imedo remo.
Sikuwapeleka hospitali wanaongezwa maji ama waongeza damu, maana utakatifu na nuru ya wokovu.
Nikech liw kod ler mar warruok. Yesu pak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Onge odiechieng' ma ng'ato ting'e machunga ni biro nena go osiptal.
Hakuna siku utabeba usiwe kwenda nayo hospitali.
Chogo nyoro nyotimo penj.
Kitinda mimba alifanya mtihani juzi, wamelindiwa hao wa 10 wote.
Oritna gi apar go te. Kawuono nyiri nie ute gi chuo nigi mondgi.
Wasichana wako kwa nyumba zao, vijana wamepata wabibi.
An gi dhok liunda ariyo.
Niko wakutukuu wawili.
Warruogni to gima lich manade.
Wokovu ni kitu cha ajabu kiasi gani?
Kamano.
Opak Yesu ahinya.
Yesu asifiwe.
Amina.
Mano emomiyo wadok e yo machon.
Ndiposa tuarudi kwa njia za kale.
Wago ne tho oriti.
Tunapigia kwa heri kifo, tunapigia shida kwa heri, tunasema kwa heri kwa laana.
Wago ne chandruok oriti. Wago ne kuong' oriti. Wadwa dok e yo machon.
Tutarudi kwa njia za kale.
Kama ne kwe nitie.
Kale kulikuwa na amani, tutarudi kwa amani.
Wadok e kwe. Amina.
Amina.
Wadok e kwe jolweny.
Rudi kwa amani wanajeshi, tutarudi kwa amani leo.
Wabiro dok e kwe kawuono. Kata Satan odagi kata yie.
Shetani akatae amemkubali, tutarudi kwa amani leo.
Wabiro dok e kwe gi ng'ama yie. Wabiro dok e kwe gi ng'ama yie.
Tutarudi kwa amani kwa yule mkubali.
Ineno minegi.
Unaona wa dada, mama fulani tunaongea naye mapema wakati niokoka kule Nairobi, kama tumeishi
Mama moro ne wuoyo chon kowarwa. E piny Nairobi ka wadak. Ne pok owar chuore.
Kamuongelesha hivi, kaniambia mama, nilishaomba Mungu akanijibu.
Sama Nyasaye nogwedho dichuo.
Wakati Mungu alibariki mume, Kesho yake Pale chini Amefungia virago.
Kiny niya. Mwalo kacha. Opangne nyaka bondo. Bathe kacha.
Pale kando yake Ni nyumba ya Nyamkamba.
Opangne nyamukamba ot. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Iwinjo dhako.
Unasikia mke?
Many warruok.
Tafuta wokovu.
Warruok chalo sipana.
Wokovu ni kaspana.
Nyalo mako dichuo.
Shika mume.
Ma japiny ma ok owar.
Yule hajaokoka.
Warruok ma dada oting'o.
Wokovu dada amebeba.
Warruok ma dada oting'o.
Wokovu dada amebeba.
Nyalo mako dichuo.
Unaweza shika mume.
Ma ok owar.
Yule hajaokoka.
Wamanyo ne gweth.
Wacha kutafuta baraka kama hajaokoka.
Opaki.
Yesu asifiwe.
Kamano.
Kawuono wadwa e chandruok.
Leo tutatoka kwa shida.
Mana adier.
Yesu opaki.
Amina.
Yesu asifiwe.
Jo-Korintho mokwongo.
Wakorinto wa kwanza 3:10.
3:10. Awuoyo kuom gimiluongo ni mise.
Naongea kwa kile inaitwa msingi.
Mise nyalo kethore jolweny.
Msingi inaweza haribika wanajeshi.
Ing'e ni kata ka in migero odi.
Umejua hata kama wewe unajenga nyumba yako, kama hujaandaa msingi vizuri, hiyo nyumba haiwezi simama dhabiti.
Ka ok iloso mise maber, to odno ok nyal chung' motegno. Koro sama ng'ato gedo, nyaka olos mise.
Mtu kama anajenga lazima andae msingi.
Ji mang'eny ka gedo, jomoko dwa chako gedo gi roofing.
Wengi wakijenga, wengine wataka kuanza kujenga na chupa.
Tiende niya, ng'ato iware, e sama oware ni, kata roho pok oyudo, Aloyo odwaro gweth.
Maana yake mtu anaokoka, wakati ameokoka, hata kama hajapata roho, anataka baraka, anatafuta baraka.
Odwaro nogwedhe. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Odwaro gweth.
Anatafuta baraka.
Koro wan gi ywak tieng' diriyo.
Tuko na kilio mara pili,
Wan gi ywak mobedo kare kaka Nyasaye dwaro.
tuko na kilio kamili vile Mungu anataka, inatufikisha kwa Mungu bila majuto.
Materowa lokruok mar chuny maonge ywak ang'e. Eka wan kod ywak materowa ka Satan.
Tena tuna kilio inatupeleka kwa shetani.
Tiende ng'ato ywak gi mirima kuom gik malit ma Satan timo.
Mtu analia na hasira kwa yale za uchungu shetani anafanya.
Kata ywak higa 100.
Hata kama ulia miaka 100 hautafikia roho.
Ok ibi chopo e roho. Amina.
Amina.
Ok ibi yudo roho maler.
Hautapata Roho Mtakatifu, haupati.
Iyudi. Nitie ywak mochomo Yesu.
Kuna kilio imelenga Yesu, kuna kilio imelenga msalaba, inafanya moyo wa mtu inarudi, afikie Roho Mtakatifu.
Nitie ywak mochomo msalaba. Mamiyo chuny ng'ato duogo. Kod roho maler. Kalani kawuono.
Hebu pita ya leo yale vyovu shetani anafanya.
Gik maricho ma Satan timo. Kawuono we ywak e gigo.
Leo wacha kulilia hizo.
Ywak kawuono ni dwaro warruok.
Leo lenga tu nataka wokovu.
Ochomo Yesu e Kalvari.
Inafikia Yesu Kalvari, utakutana na Yesu kama anachapa na mjadeli.
Ibiro rado gi Yesu. Ichwado gi bang' Amina.
Amina.
Wan waywago Yesu.
Tulilia Yesu, tunaona Yesu kama anapigwa, yule anataka wokovu ya gharama.
Ma waneno Yesu kichwado. Wadwaro warruok mar nengo. Amina.
Amina.
Mano e kama orem.
Hapo ndio kuna upungufu.
Ji chako gedo marach.
Watu wanaanza kujenga vibaya, anaanza kujenga na paa.
Chako gedo gi roofing. Odno biro gore piny.
Hiyo nyumba itaanguka chini, hiyo nyumba itaanguka chini, maana msingi yake ni mbaya.
Odno biro gore piny. Nikech miseno rach. Miseno rach.
Hiyo msingi ni mbaya, msingi imeharibika.
Mise okethore. Kawuono ne wabiro e garage.
Leo tumekuja garaji, tulikuja garaji, walikuja kutengeneza magari zote, kila gari itatengenezwa, kila gari itatengenezwa, kila mtu amejua vile gari yake iko.
Ne wabiro e garage. Nobi los geche duto. Gari ka gari ibiro losi. Gari ka gari ibiro losi. Ng'ato ka ng'ato ong'e kaka gache chalo. Kata ka gache no onge handbrake.
Hata kama gari yake imekosa breki, leo hii anaongea bila breki, anaongea kupita kiasi, anaongea ovyo ovyo, hajui anaongea wapi, hata anasema ni nini, anaisema wapi, na anaimbia nani?
Owuoyo awuoya sipeya. Owuoyo maonge ritruok. Okia nowuoyo kanye. Okia ni gima owacho ang'o. Owache kanye. Owache ne ng'a Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni mano gari maonge brake.
Hiyo ni gari haina breki, hajui mahali anaongea, hata wenye wanaongea nao hajui, anaongea tu ovyo ovyo.
En okia kama owuoye. Okia nyaka joma owuoyo ne. Okia. Owuoyo awuoya fa. Ng'ama nowacho kamano.
Nani alikwambia hivyo?
Ng'ama owar wuoyo awuoya.
Ati wokovu anaongea tu ovyo ovyo, Lakini na utulivu.
Ber gi ritruok. Ritruok iyudo kanye?
Jana unapata wapi?
Ritruok nyathi roho.
Mtoto wa roho yule amekosa roho hawezi kulinda wanajeshi.
Ng'ama onge roho. Nyalo rito Emomiyo ritruok onge.
Kosa kujilinda haiko, maana roho haiko.
Nikech roho onge. Ritruok en nyathi roho.
Kujilinda ni mtoto wa roho.
Amina.
Amina.
Mise okethore jolweny.
Msingi imeharibika wanajeshi.
Kawuono joma owar.
Leo hii waokovu wanashinda kwa goli yao.
Loyo e gondgi. Miyud ka ng'ama owar.
Upate mwokovu anatengeneza ujumbe na kuhubiri nayo kanisani na shida ya mwenzie mwokovu
Loso message. Moyalo e kanisa. Gi chandruok ng'ama owar wadgi. Kata gi lweny ng'ama go mago ng'ama owar wadgi.
anapiga wanajeshi mwenzake, anajaribu kutengeneza nini?
Temo timo ang'o?
Si anashindia goli yao, ameshinda mtu wao, ameshinda mtu wao, na yeye pia anafurahia ati wa timu yake imeshindwa.
Oja korgi. Oja korgi. Emo mor. Oja tim. Uwinjo kuonde.
Chandruok ma min Dota neno.
Na shida ya mama Dota.
In be akeloni.
Sasa wewe nimekuletea ili usikie kenye mama alikuwa anasikia.
Mondo iwinje gima min Dota ne winjo. Mano momiyo chandruok oduogo.
Ndiposa shida zimerudi.
Mano momiyo chandruok oduogo kuom ng'ama owar.
Ndiposa shida zimerudi kwa mwokovu.
Ng'ama owar.
Mwokovu amesikia shida mwenzie.
Kowinjo chandruok wadgi. Chandruogno onego bed mari.
Hiyo shida inafaa kuwa yako.
Onego ilami.
Inafaa uombe.
Onego iywagi.
Inafaa ulilie.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ok iyalgo.
Hubiri nayo.
Ok iyalgo.
Hubiri nayo.
Nikech mano jatimni.
Hiyo ni mtu wenyu.
Mano jatimni.
Huyo ni mtu wenyu.
Mano jakoru.
Huyo mtu wako.
To ka lweny olo jakoru.
Kama vita imeshinda mtu wako, wewe utafanya nini?
In idwa timo ang'o? Donge iseneno mipira?
Si ushaona mpira?
Be iseneno ka sama tim miloyo chalo?
Je, ushachunguza ile timu yenye inashindwa inafanana?
Tim miloyo bedo kamoro.
Wenye wanashindwa wanakaa pahali, wengine wanachukua nguo kufunika uso, wameogopa aibu.
Moko kawo nyaka t-shirt ma umgo wigi. Nikech giluoro wichkuot. Pak Yesu ahinya.
Yesu asifiwe.
Mise okethore jolweny.
Msingi imeharibika wanajeshi.
Kawuono mise okethore.
Leo msingi imeharibika.
Kawuono mise rach moloyo.
Msingi ni mbaya zaidi.
Warruok mane Yesu okelo.
Wokovu Yesu alileta, shetani ameenda nayo.
Satan okawo dhigo. Satan owe jolemo.
Shetani amewacha washirika na ubiri jambo fulani.
Jayalo wach moro. Ni Satan nyalo yieni mondo ilem.
Shetani anaweza kuruhusu uombe, lakini wokovu ya gharama ya moyo amekatalia.
To warruok mar nengo mar chuny odagi. Lemo tilemo.
Ushirika unaenda tena, utamtumikia Mungu tena, baraka utapata, lakini wokovu ya moyo wa ndani, haleluya, amekunyang'anya tena, amekatalia.
Kendo Nyasaye tibiro tiyone. Kendo gweth tibiro gwedhi. Mak mana warruok mar chuny ma iye. Haleluya. Omayi. Kendo odagi. Emomiyo kawuono wuod Aluru ogwedh nyaka jomirima.
Ndiposa leo hii mhubiri alirudi, hata waasira wamebarikiwa, wale wasengenyaji wamebarikiwa, hata wa uongo wamebarikiwa, sababu aliokoka, hakutafuta wokovu ya gharama ya moyo.
Ogwedh nyaka jokuoth. Ogwedh nyaka jomiriambo. Nikech noware. To ok omanyo warruok mar dongruok. To wan be wakone niya.
Sisi pia tukamwambia ushaokoka.
Osewari. Ng'eyo ni jomoko wuotho gi warruog joyalo.
Umejua wengine wanatembea na wokovu ya wahubiri.
Jayalo biro koni niya.
Mhubiri atakwambia ushaokoka, sasa anza kumtumikia Mungu.
Osewari. Koro chak tiyo ne Nyasaye. To kaka in ionge rieko.
Vile wewe umekosa hekima, utaanza kumtumikia Mungu, utaanza kuona baraka na wokovu imebaki nyuma.
Ichako tiyo ne Nyasaye. Ichako gwedhi. Warruok to dong' chien. Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Ma en ng'ama ka chandruok omako.
Huyu mtu akiwa na shida,
Ka koro ipenje kama chandruok oaye.
kama atauliza shida imetoka wapi, hajui.
Okia. Joyalo.
Wahubiri,
Akia ni usetwang'o lep lamo.
sijui kama mshakuwa na vazi ya maombi.
Ato pok atwang'o kaka mitwang'ogi.
Mimi sijatengeneza, sijui.
E warruogni kaka nopuonjwa.
Kwa hiyo wokovu vile tulifundishwa, kama shida imeingia kwa mwokovu,
Ka chandruok odonjo kuom ng'ama owar. Ok idonj tilamne kapok iwuoyo kode.
huwezi anza kumwombea kama hujamnenea.
Nyaka iwuo kode mimany chunye.
Lazima muongeleshe, utafute moyo wake, umuulize shida imemtokezea wapi.
Mofweny gimokelo ne chandruok. E yorno ok obi rudi e gino.
Kwa hiyo njia haitarudia ile makosa, atapata ya kwamba hiyo makosa imemletea shida.
Obiro fwenyo ni mano e gimokelo ne chandruok. Mano emomiyo tinde wan gi jomoko mowar.
Posa leo hii tuna wokovu wengine wakikotika chini wanalia,
Ma kogo chonggi piny ywak. Oamo ka thuol ma ame ise.
anapanua mdomo kama nyoka ndani ya nyasi,
Nikech thuol ma jamriambo odak e iye.
kwa sababu joka mwenye mwongo ameishi ndani yake, joka vyogo ameishi ndani yake.
Thuol marach odak e iye. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Tang' ahinya in ng'ama ogo chonge piny to amo.
Jihadhari sana, wewe umegotika chini unapanua mdomo, ati mtu analilia Yesu mhubiri na machozi, ati unamwona akipanua mdomo.
Ni ng'ato ywak ne Yesu mwalo. Gi pi wang'. Kata inene koamo. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ni to ramo ni en gi roho.
Amekita ya kwamba kuna roho, ako na roho gani?
En gi roho mane? Moame iye no to ang'o?
Mwenye anapanua mdomo ndani yake ni nini?
Wadok e yo machon kawuono.
Tutarudi kwa njia ya kale leo.
Muma wacho ni chung' akek yo.
Biblia inasema simameni kati ya njia, mkumbuke njia za kale, tufuate hizo njia tupate amani tena.
Mondo upar yore machon. Mondo waluw yorego. Mondo wayud kwe. Tiende kwe ni e yo machon.
Manake amani iko kwa njia ya kale.
Ma emomiyo kawuono wan gi joma wuotho ma kata mich onge go.
Ndiposa leo tuko na wale watembea bila kipaji, wengine wamepewa
Jomoko nomi mich ojwang'o mekgi.
Shida wa hayo hao wenye unapiga teke.
Ng'ama igweno. Itiwe ni isetony e chandruok.
Je, wewe ushaponyoka kwa shida?
Ada puonjo gimomiyo kawuono ji nigi chandruok.
Nitafundisha kwa sababu gani leo hii watu wako na shida, wameokoka na wako na shida.
Gimomiyo ji owar to ji nigi chandruok. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
An nopuonja.
Mimi nilifundishwa mwokovu hawezi ongea juu ya mwenzie, hawezi ongea, haneni juu ya mwenzie, haneni juu ya mwokovu mwenzie.
Ng'ama owar. Ok wuo kuom ng'ama owar wadgi. Ok wuo. Ok wuo kuom ng'ama owar. Ok wuo kuom ng'ama Ni ng'ama owar.
Manake mwokovu hawezi sengenya mwenzake.
Ok wuo gi ng'ama owar wadgi. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Donge timore?
Sinatendeka
Sani kata ka lweny ogoyi e kanisa.
leo hii ukiwa na vita kanisani, wengine leo hii hawaendi kanisani kwa sababu fimbo atakutana nazo, marungu atakutana nazo.
Jomoko tinde ok dhi e kanisa. Nikech ludhe modhi romogo. Ludhe modhi romogo. Dada dhi e kanisa.
Dada naenda kanisani,
To kineno ka wadu oyudo chandruok.
ukiona kama mwenzako alikuwa na shida, si uombe tu Mungu, uenda mwanzo polepole, muendee, unene naye na urudi kwa njia, umpatie ujasiri, umpatie tegemeo tena.
Donge lama lama Nyasaye. Tichak wuoth mos idhi ire. Wuo kode. Tiduoge yo. Imiye chir. Imiye geno. Koni mama bed jachir.
Mama kuwa mjasiri, ndugu kuwa mjasiri, Mungu wetu atatenda tu.
Kosa ndugu bed jachir. Nyasachwa biro timo atima. Koro kiwuok e ode kanyo.
Ukitoka kwa nyumba yake sasa, utamwacha kama kuna ujasiri.
Wuok iweye kojachir. Yesu opaki ahinya.
Yesu asifiwe.
Watemo timo ang'o jolweny?
Tuwajaribu kufanya nini wanajeshi?
Somna Muma.
Nisomee agano.
Kuom mich mar Nyasaye mane omiya kuom ng'wonone,
Kile kipaji chake Mungu alinipatia kwa neema yake,
ne aketo mise ka jagedo molony.
niliweka msingi kama mjenzi bora.
Kendo koro ng'at machielo kagedo kuom miseno,
Tena mwingine tena kama atajenga juu ya hiyo msingi,
to ng'ato ka ng'ato nyaka non maber kaka ogedo kuom miseno.
na kila mmoja lazima achunguze vyema jinsi anajenga juu ya hiyo msingi.
Onge mise moro nono ma ng'ato nyalo keto mak mana mise ma oseketi,
Hakuna misingi yeyote ingine mtu anaweza weka ila tu ile ishawekewa, ambaye ni Yesu Kristo.
ma en Yesu Kristo. Ng'ato nyalo gedo kuom miseno gi dhahabu,
Mtu anaweza jenga juu ya hiyo msingi kwa dhahabu ama na fedha
kata gi fedha, kata gi kite ma nengogi tek,
ama na jiwe za gharama ama na kuni ama na nyasi ama na ile nyasi kubwa.
kata gi yien, kata gi lum, kata gi odundu. To tich ng'ato ka ng'ato nong'ere malong'o mana chieng' giko.
Lakini kazi ya kila mmoja itachunguza mwisho wa siku.
Ting' badi malo mi nying Yesu duong'.
Beba mikono, tukuza Yesu.
Nitie mise.
Kunayo msingi.
Paulo wacho kuom mich mar Nyasaye manoyudo kuom ng'wono.
Paulo anasema kwa kila kipaji chake Mungu alinipatia kwa neema, aliweka misingi kama mjenzi bora.
Noketo mise kaka jagedo molony. Amina.
Amina.
Kaka jagedo molony.
Kama mjenzi bora, kama mjenzi bora,
Kaka jagedo molony. Kaka jagedo molony.
kama mjenzi bora.
Nitie mise jolweny.
Unayo msingi wanajeshi.
Sama mise rach, ok nyal dhi maber.
Wakati msingi ni mbaya, huwezi endelea salama.
Roho Maler ema nowuoyo koda wach.
Roho Mtakatifu alimzungumzia nami siku moja, akaniambia wokovu walipungukia jambo fulani, kwa sana sana kwa watoto.
Kona ni jomowar norem e wacho ma. Sana sana kuom nyithindo. Samoro ilamo Nyasaye mondo Nyasaye omi nyithindi osom.
Pengine umeomba Mungu ili Mungu asababishe watoto waende shule vizuri.
Kar somo no emigikie.
Hapo kwa masomo ndio umefikia.
Nyasaye an nyithindo nyaka som.
Mungu lazima watoto wasome, waende shule.
Nyithindo nyaka dhi sikul. Nyasaye nyaka gisom.
Mungu lazima wasome.
Jochiende mane otho kaka osomo.
Washetani walikuwa bila masomo, so wache washike watoto.
Nyasaye kik iwe mak nyithinda. Nyathi osomo asoma adier.
Mtoto amesoma vizuri, lakini ulifikia tu hapo.
To nikech kanyo ema ne gike. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Emomiyo nyithind joma owar kawuono somo to ok nyal tiyo.
Ndiposa watoto wa wokovu leo wako na usomi, hawana kazi,
Nikech kanyo ne ok ichope.
kwa sababu hii hapo haukufikia.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Tiende ne ok ikawo full.
Maana yake haukuchukua yote, haukuchukua dosi yote.
Ne ok ikawo dose full. Koro sama ilamo ne Nyasaye mondo nyathi osom.
Wakati umwambia mtoto ili mtoto asome, asema Bwana anasoma, anafanya kazi, ananilisha.
Koni ruoth osomo. Otiyo. Opidha. Amina.
Amina.
Mano full dose.
Hiyo ni dosi yote, hiyo ni dosi yote.
Mano full dose. Koro in ikawo somo kende.
Wewe ulichukua usomi peke yake, haukuchukua kazi, kulisha pia hukuchukua.
Tich ok ikawo. Pitho be ok ikawo. Magi e nyithindo ma kata yudo tich.
Hao ndio watoto, hata kama hakuna kazi, hajui mamako pale nyumbani, hajui babako nyumbani, hajui baba alinielimisha, sababu hakufikia hapo, ulipungukiwa tu.
Okia ni min ni dala. Okia ni wuon ni dala. Okia ni baba gi nyopuonje. Nikech kanyo ne ok ichope. Nirem. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro sama ikawo gimoro, kaw full.
Wakati unachukua kitu, chukua yote.
Dadawa moro nokawo dala.
Dada watu fulani alichukua boma, Mungu alimpatia boma.
Nyasaye nomiye dala. Sama nodak e dalane, ochako neno weche moko.
Wakati aliishi pale, akaanza kuona maneno zingine, anaomba
Chako lamo Nyasaye.
Hakuniomba jinsi ya kuishi pale.
Kaka odhi dak e dalane. Yesu opaki ahinya.
Yesu asifiwe sana.
Nokwaya mana dala.
Aliniomba tu boma pekee na jinsi ya kuishi kwa boma.
To kaka odhi dak e dalano. Kare ne ok okwa Nyasaye.
Hakuomba Mungu.
Koro iwinjo wechego dada.
Sasa unasikia haya maneno dada.
Amina.
Amina.
Kar onego akwa Nyasaye mondo ang'e kaka dhi dak e dalano.
Kumbe inafaa nimuombe Mungu nijue jinsi ya kuishi kwa hiyo boma.
Sama akwaye, omiya dala, omiya dak kaka odwaro.
Nikimuomba ananipa boma, naishi jinsi anataka.
Koro in igi kanye?
Sasa wewe umefikia wapi?
In igi kanye?
Wewe umefikia wapi?
Ere kama nigike?
Ulifikia wapi wewe?
Chieng' moro ka mama moro miluongo ni Nyoyiero puonjo wachno.
Siku moja mama wetu Nyoyera alifundisha hiyo neno kwa kanisa, kama tuko kule Kokot.
E kanisa ka wan Kokoth. To nawacho ni an ema Nyasaye wuoyo koda.
Nilisema ya kwamba Mungu ananena nami.
To naywak ewi wachno.
Nililia juu ya hiyo neno.
Awacho ni Ruoth kara an ema afuwo.
Nisema Bwana, mimi ndio mjinga.
Kara an masewe giga ne Satan.
Mimi nishawacha vitu zangu kwa shetani.
Asewe nyithinda ne jachien.
Nishawacha watoto kwa shetani.
Uwinjo warruok en adiera.
Nasikia wokovu ni kweli.
Wach Nyasaye en adier.
Neno la Mungu ni kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Wach Nyasaye en adier.
Neno la Mungu ni kweli.
Seche ok lokre ok oriambi.
Mungu wetu abadiliki, hausemi uongo.
Kaka owacho notimo obiro timo.
Akisema atatenda, atatenda.
Ka ok otimo dog chien.
Asipotenda rudi nyuma.
Kamano.
To natemo Nyasaye gi wach moro.
Nilisumbua Mungu na jambo fulani.
Oyudo atiyoga gi puothe mag Kodesa.
Mimi huwa nafanya kwa shamba la kodesha.
To nalamo Nyasaye.
Nikaomba Mungu.
Akoni Ruoth adwaro ni miya puodho.
Nikasema Bwana, nataka unipatie shamba.
To puodho no imiya.
Hiyo shamba unanipatia, nailima, naipalilia na inavuna.
Tapure, tadoye, to chiek. Nakawo full.
Nilichukua yote.
Nakawo full.
Nilichukua yote.
Nakawo full.
Nilichukua yote.
Sama nakawo full, naneno duoko.
Nilipochukua yote, nilipata jawabu.
Koro ji osekawo weche marem.
Watu wamechukua maneno yamepungukiwa.
Wuod Aludo ibiro fwenyo.
Mhubiri utagundua hata kiwanjani watakilia.
Kata e pap ka ji ywak. Ibiro neno ka Yesu ji ywak.
Utaona vile watu wanalia.
Yesu war chunya jaricho.
Yesu niokoe mimi mwenye dhambi.
Yesu wara jaricho.
Yesu niokoe mimi mwenye dhambi.
Wara jaricho.
Niokoe mwenye dhambi.
Wara jaricho.
Niokoe mwenye dhambi.
To koseware, oa malo.
Akishaokolewa anainuka kama jamii ya Mungu Kenya nataka.
Ka ok owacho ne Nyasaye gima dwaro. Donge waywago aywaga warruok to wachungo.
Tunalia tu wokovu na tunatoka.
Mama Rose.
Amen.
Donge waywago aywaga warruok kaeto wachungo.
Si tunalia wokovu alafu tunasimama.
Be ng'ato ywago warruok?
Je, mtu analia wokovu baada ya kulia na machozi?
Tok ywago warruok gi pi wang'e. To wuoyo gi Nyasaye ang'ina ang'ina.
Ananena na Mungu kwa undani kwa kile anataka Mungu amfanyie.
Kuom gima odwaro mondo Nyasaye otim. Koni Ruoth, nyaka itimna ma.
Nasema mfalme, lazima unitendee leo.
Haleluya.
Haleluya.
Ipani Nyasaye okia gima iywago.
Unadhani Mungu hajui kile unalia?
Donge Bartimeo Katimeo.
Si Bartimayo mwana Timayo, kama alikuwa upofu, wakati kilio ilifika kwa masikio ya Yesu, Yesu akapinduka akamuuliza, mwanaume, unataka nikufanyie nini?
Ka muofu oromo oywak. To ka ywak nochopo e it Yesu. To Yesu owichore. To penje, dichuo, idwa natimni ang'o? Amina.
Haleluya.
Idwa natimni ang'o? Adwa nachak ane.
Unataka nikufanyie nini? Nataka nione tena.
Donge Bartimeo wuoyo?
Si Bartimayo aliongea?
To donge gima nowachono?
Si kile alisema, si ndio alifanyiwa?
Donge manotimne? Yesu paki.
Haleluya.
Adwa ni winja.
Nataka unielewe.
To ka Satan oloyi gi rieko e piny Gerasi, ka Yesu odonjo e piny Gerasi, to jochiende ywak, to jaler mar polo ilaro ang'o kodwa?
Ikiwa Shetani amekushinda na hekima kule Gerasi, Yesu alipozuru kule Gerasi, mapepo anawika, yule mwangaza wa mbingu, unang'ang'ania nini nasi?
Yienwa, yienwa, yienwa mondo wadonj e ngurme.
Hebu ruhusu, turuhusu, turuhusu tuingie kwa nguruwe.
Jachien owuoyo, jachien okwayo gimodwaro.
Shetani aliongea, shetani aliomba kile anataka.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Okwayo gimodwaro, owuoyo.
Aliomba kile anataka, aliongea.
Tok ywak, Yesu owuoyo.
Baada ya kulia akaongea.
To ka Satan oseywak,
Baadaye Satani akishalia, shetani akaongea.
to Satan owuoyo. Koni yienwa japuonj.
Alisema turuhusu mwalimu, turuhusu tuingie kwa nguruwe.
Yienwa mondo wadonj ei ngurme. Ne Satan kaka oloyi gi rieko.
E Bwana, vile shetani anakushinda na hekima, vile Yesu alimwaruhusu wakakimbia wakaingia kwa nguruwe.
E kaka Nyasaye oyienegi, Yesu oyienegi. Giringo gidonjo e ngurme. Ang'o momiyo gidonjo kanyo?
Kwa nini waliingia pale?
Ne gikwayo mondo gidonj kanyo.
Waliomba waingie pale, wakakubaliwa.
To yienegi. In ang'o motami kwayo?
Sababu gani usiombe?
Ang'o mosetami wacho ne Nyasaye gima idwaro?
Sababu gani hujaambia Mungu kile unataka?
Ne kaka jachien riek.
E Bwana, vile shetani ako na hekima, nasema mfalme, turuhusu tuingie ndani ya nguruwe.
Koni Ruoth yienwa mondo wadonj ei ngurme. To Yesu koni donjuru.
Yesu akaambia ingieni.
Kara Yesu rito mana gima iwachone.
Kumbe Yesu anangojea kile utasema.
Yesu riti arita.
Yesu anakuongojea.
Tok ywak dada.
Baada ya kulia Yesu anakuangalia ili useme sababu gani unalia.
Mondo iwachi gima miyi ywak. Kawuono wadwa wuok e kia.
Leo utatoka kwa kutokujua.
Wadwa wuok e chandruok jolweny.
Tunatoka kwa shida wanajeshi.
An chandruok oromo nyonyango.
Mimi shida imenichosha binti Onyango.
Naneno chandruok e wang'a jothurwa.
Niona shida na macho yangu watu kwetu.
Jochiende madalawa sana marach.
Mapepo ya kwetu walitasa vibaya.
Giramo ma gichwado lwetgi.
Walikita wakakataa.
Ka ok wach machung' e nyime.
Kama sina nimesimama mbele yake.
Dalano dikoro dong' gunda.
Ile boma ingekuwa ukiwa.
Ng'ama dikoro ngima dalano.
Hakuna yule alikuwa na mzima.
Wach machung' e nyime.
Jambo ambalo nimesimama mbele yake.
Adak e kaburini.
Imefanya naishi kaburini.
Adak e kind liete.
Naishi kati ya kaburini.
Adak e kind joma tho.
Naishi kati ya wafu.
Chunje manodhi marach.
Mioyo ambayo walienda vibaya.
Manotho ka ok ochiemo.
Walikufa bila kula.
Manotho kodak marach.
Walikufa wakiishi vibaya.
Manotho kofadhore.
Walikufa wakiteseka.
Ne githo ka gidhier ahinya.
Walikufa wakiwa maskini.
Haleluya.
Haleluya.
Ne githo ka gidhier.
Walikufa wakiwa maskini.
Ne githo ka ok gichiemo.
Walikufa kama hawali.
Ka gifadhore ka gikwecho.
Walikuwa wanaomba.
Piny orondo gi kama gimako onge.
Walikuwa wanakosa pale pa kushika.
Moko noik ma kata onget.
Wengine walizikwa bila blanketi.
Moko noik ma kata ot.
Wengine walizikwa bila nyumba.
Noiki marach jolweny.
Walizikwa vibaya wanavita.
Adak e kaburini.
Ninaishi kaburini.
Kama noikgie.
Mahali walizikwa.
Ka ok mana Yesu manyalo lerona.
Kama sio Yesu ambaye anaweza kuning'ang'ania.
Haleluya.
Haleluya.
Adwa ni ae kia kawuono.
Natoka utoke kwa kutojua.
Wadwa dok e yo machon.
Tunarudi kwa njia ya kale.
Adwa neno gik madongo ma Yesu timo.
Nataka kuona vitu makubwa ambayo Yesu anatenda.
Nyasacha jaadiera.
Mungu wetu mwenye haki atatenda tu.
Wabiro timo atima. Kata kawuono abiro timo.
Hata leo atatenda.
Kata kawuono abiro timo.
Hata leo atatenda.
Kata kawuono abiro timo.
Hata leo atatenda.
Wadok adoka chien jolweny.
Hebu turudi nyuma wanajeshi.
Wadok adoka chien.
Turudi nyuma.
Wadok adoka chien.
Turudi nyuma.
Kata kanisa okethore.
Hata kama uliharibika, wacha turudi nyuma.
Wadok adoka chien. Adong' gi muma moro.
Nimebaki na agano fulani.
Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok ang'e kaka diketo mise.
Sijui jinsi uliweka msingi.
Muma wacho ni ng'ato ka ng'ato mondo onon maber.
Agano nasema kila mmoja achunguze vizuri.
Ng'ato ka ng'ato mondo onon maber.
Kila mmoja achunguze vizuri jinsi amejenga juu ya mwamba.
Kaka ogede mise. Mirima, chode, sigu, nyiego, kuoth.
Hasira, uzinzi, uadui, wivu, masengenyo.
Haleluya.
Haleluya.
Mer, dwanyruok.
Ulevi, uchafu.
Ok gedgo ka.
Haujengi hapa.
Ka ok ged gi gigo.
Hapa ujenge na hizo vitu.
Mago kigedogo to ot biro gore piny.
Hizo ukijenga nayo nyumba itaporomoka.
Odno biro gore piny.
Hiyo nyumba itaporomoka.
Kendo jachien biro loyi gi warruok.
Shetani atakushinda na wokovu.
Mine ka anyuola wuoyo marach.
Uone kama ukoo wanaongea vibaya.
Magi be notemo nowar.
Hawa walijaribu ya kwamba wameokolewa.
Tinde kolewo marach.
Wamechelewa vibaya.
Gima lit na jolweny ni gima timo ng'ama owar ni ema timore ne joricho.
Kila uchungu kwa wanajeshi. Kile nafanyikia mwongofu ndiyo nafanyikia wenye dhambi.
To pogruok onego bedi e kind joma ok owar gi joma owar.
Tofauti nafai kuwe kati ya wale wajokolewa na wale wameokolewa.
Nyaka i dala kama wadake
Hata pale tunaishi, mimi ndio nimeokolewa.
an ema owara. Jochiende mane osando dawa ang'eyo.
Mapepo ambayo alitesa nyanyangu na wajua.
Jochiende mane osando mamana ang'eyo.
Mapepo ambayo alitesa mamangu ninawajua.
To an Yesu paki.
Nami, haleluya, mimi mhubiri.
An aludo an jochiende mane osando dawa chako sanda kendo gi warruok.
Mapepo alitesa nyanyangu, wananitesa tena na wokovu.
Machaka dak kaka dawa nodak.
Niishi vile nyanya aliishi.
Machaka dak kaka dawa nodak.
Niishi vile nyanyangu aliishi.
Be en adiera jolweny?
Je, ni ukweli wana vita?
To bende mano warruok adier jothurwa?
Je, hiyo ni wokovu wa kwetu?
Kamano warruok mok adwar.
Hiyo ni wokovu sitaki.
Mano ok adwar mano.
Hiyo wokovu sitaki.
An mano ok adwar.
Hiyo sitaki.
Nyaka dag mopogore.
Lazima niishi tofauti.
Nyaka dag mopogore.
Lazima niishi tofauti.
Haleluya.
Haleluya.
Mwalo. Nyaka wadag mopogore.
Lazima tuishi tofauti.
Kaka joka nokodak.
Vile wale wakuishi.
Ke joka nodagi warruok.
Wale walikataa wokovu.
To an ayie warruok.
Mimi nimekubali wokovu.
Yesu paki.
Haleluya.
Ang'o momiyo adak kaka gidak?
Sababu gani naishi vile wanaishi?
Ang'o momiyo timorena kaka notimore negi?
Kwa nini nafanyikia vile iliyofanyikia?
Timore ne nang'o?
Inanifanyikia kwa nini?
Ka wan mana ka wan jomorem.
Tukiwa tumepungukiwa.
Mana ka wan jomorem.
Tukiwa tumepungukiwa.
Pak Yesu ahinya.
Haleluya.
Nyaka wawuog kawuono.
Lazima tutoke leo.
Nyaka wawuog kawuono.
Lazima tutoke leo.
Nyaka wawuog kawuono.
Lazima tutoke leo.
Nyaka wawuog jolweny.
Lazima tutoke wanajeshi.
Wabiro wuok gi thuon.
Tutatoka kwa nguvu.
Ma kata wasigu dagi.
Hata maadui wakatae.
Wabiro wuok.
Tutatoka.
Samoro in ka.
Wakati mwingine uko hapa.
To chiemo monego icham.
Chakula unafaa kule.
Jirani ema chamo.
Jirani ndiye anakula.
Jirani ema chamo.
Jirani wako ndiye anakula.
Gari maduong' monego donj e dalani donjo ka jirani.
Gari kubwa ambayo unafaa uingie kwako inaingia kwa jirani.
To kibiro e chokruogni, koro kigalori sasawa.
Ukikuja katika hiyo kongamano umebonga zaidi.
Koro kigalori aduwa.
Umebonga zaidi.
Gachi Gachi.
Gari lako, gari lako, gari lako.
Gachi. Haleluya.
Haleluya.
Odi monego idake.
Nyumba yako ambayo unafaa uishi, nani ameishi?
Ng'ama odak? Ng'ama odak?
Nani anaishi kule?
Iwe nang'o?
Umewacha kwa nini?
Tibiro bang'o ka?
Umekuja kutaka nini hapa?
Ang'o mibiro e chokruogni?
Nini unataka katika hii kongamano?
Wabiro bang'o ka?
Tumekuja kutafuta nini hapa?
Adwa ni ilok paroni.
Nataka fikira yako.
Kendo adwa ni ing'e ni Nyasaye ok jamriambo.
Nataka ujue kwamba Mungu sio mwongo.
Nyasaye kowaro ng'ato ok owe.
Mungu akiokoa mtu amwachi.
Owacho ni ok ajwang' jomogeno kuoma.
Sema siwachi wale wanatumaini.
Ok nawe jomogeno kuoma gi wichkuot.
Sitawacha wale wananitumainia.
Ok nawe gi wichkuot.
Sitawawacha naibu.
Jomogeno kuoma.
Wale wananitumaini.
Ok awe gi wichkuot.
Siwawachi naibu.
En Nyasacha adiera.
Ni Mungu wa ukweli.
Yesu paka ahinya.
Haleluya.
In iling' nang'o?
Mbona wananyamaza?
Chwogi oling' aling'a.
Hawa wanaume wanyamaza.
Ni mon ema giwe ka yware.
Wanawake ndio wameacha wanalia.
Koro gipenjo ga niya, ang'o momiyo mon gi?
Wanauliza hivi.
Gin ma jochiende wegi.
Sababu gani hawa wanawake? Mapepo na wawacha.
Jochiende ma dalau.
Mapepo za kwenu umewachia mwanamke anavuta.
Miwene dhako ywarego. Ok en igolo kuom dhako.
Si ndio inatolewa kwa mwanamke?
Ni chwogi ongwana malich.
Ya kwamba hawa wazee ni wangwana zaidi.
Kwalo ni gin ok chik kuom gi jochiende.
Ya kwamba mapepo hawatolewi.
Gin ema gidak gi jochiende ka.
Na ndio wanaishi na mapepo hapa.
Dhako ywak malit e chokruok.
Mwanamke analia kwa uchungu hapa kwa ushi.
Kodok e ot to dichuo rwako kuom jochiende te.
Akirudi nyumbani mwanaume anamuingiza mapepo zote.
Dichuo jawuoro ka sasa.
Mwanaume ni mchoyo hapa zaidi.
Siko komiyo dhako siling 200, dhako nigi chandruok e chiro chokruok.
Anadumu akipeana shilingi 200, mwanamke ako na shida kwa soko.
Ma dhako dhi e kona moro lam Nyasaye okoni ruoth, ng'adna rieko kaka atiyo tich.
Akienda kwa kona anaambia Mungu nipatie hekima vile nitatumia hii fedha.
Cham kiny bodwaro.
Hata change anataka.
Breakfast kiny bodwaro maber.
Chai za asubuhi pia anataka.
200 kende temo chiwo.
Na aliwacha 200 tu.
Jawuoro ni.
Mchoyo wewe.
Ibiro ga chokruok tidogo.
Unakuja naye unarudi naye.
Jayier pesa ne dhako ni.
Wakuchagulia fedha kwa mwanamke.
Lwete ong'e 200, lwete ong'e 50.
Mkono yake inatambua 200. Mkono wake inatambua 50.
Oka 50 to war dhi e ngima.
Anatoa 50 na pesa.
Ing'e ni 50 to war.
50 na ameokoka.
En odhi e ngima.
Anaenda uzimani.
En emigole.
Yeye ndiye anatolewa.
Kitundo kar alufu to alufu koni kik imula.
Ukifika kwa elfu anasema usiniguze, usiniguze.
Kik imula. Ni to ka dhako okelo omena.
Mwanamke akileta daga, hiyo meno inaleta mbele yangu sababu gani?
Ni omena ni mikidhi tiyo nyiewo. Abiro kelo ni nyaka motimo chonga.
Nitakuwekea hata ile imebeba hiyo.
Nikech mano moromo gi pesa.
Maana yake hiyo ndio inafaa na fedha yako ambayo ulinipa.
Mane miya. Pesa to en ga ena.
Fedha nayo.
Nasomo economy.
Na amesoma economy.
Warruok ni isomo economy.
Hii wokovu watu wanasoma economy.
Yesu paka ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kawuono gik maricho dong' e paw Kawuono gik maricho te dong' e paw.
Leo vitu mabaya zinabaki uwanjani. Maovu zote zinabaki uwanjani.
Wa kaka wan joma owar.
Tunatoka tukiwa waongofu.
Wadhi rwenyo wasigu.
Maadui tunaenda
Mi kaka jachien nyong'eyi.
vile shetani alikutambua.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Wadada mobedo kagi.
Wadada ambao wameketi hapa pia wako na pepo zaidi.
Be nigi jochiende marach. Kata ineno tie kitamba.
Hata ukiona amefunga kitambaa anapagawa kweli kweli.
Wadadi chieno sasawa. Kata ndugu mia siling 500.
Hata ndugu akipatia 500 anajikunja nayo, anajikunja nayo, anajikunja nayo.
Mina rego, mina rego, mina rego. Omina rego, mina rego. Yesu paki.
Haleluya.
Kobiro godhiambo gi kabich mong'adi chuth e chiro.
Akikuja na kabeji ambayo imekatwa sokoni
Gomena mar dis achiel ochielo kaf.
na daga ile dishi moja anakausha.
Omena wang' ywak e sufuria marach.
Omena inachomeka kwa sufuria vibaya.
Kiole nyanya to koni tho iresa.
Ikiwekwa nyanya anasema umenisaidia.
Yesu paki.
Amena.
Ok emomiyo dichuo ok war ka.
Sio ndio sababu mume haokolewi hapa.
Kata otemi gi 500.
Hata akikujaribu na 500.
Ka gopenji to dada mae gima ing'iewo.
Akikuuliza dada, hii ndio kitu umenunua.
Koro iparo ni pesa ang'ada tero ne ng'a?
Unadhani fedha nilikata nikapelekea nani?
Ni mano dada mowar.
Huyo ni dada mwongofu.
Be ibiro loyo jochiende adier?
Je, utashinda mapepo?
Mama ok ibi loyo.
Mama, hautashinda.
Jochiende biro loyi dada.
Mapepo na kushinda mimi.
Yesu paka ahinya.
Haleluya.
Warruok nyaka wari kawuono.
Wokovu lazima uokolewe leo.
Nyaka wari kawuono.
Lazima uokolewe leo.
Andike mine gi nyaka war.
Hawa wabana lazima uokolewe.
Yesu paka ahinya.
Haleluya.
Mine gi nyaka war.
Hawa mama lazima waokolewe.
Mine mine otek kitamba Mine gi nyaka war.
Hawa mama wamefunga kitambaa. Hawa mama lazima waokolewe.
Emomiyo gichando wachoko.
Ndipo wanasumbua kwa wokovu.
Gi pampas kinde ka kinde.
Na pampers kila wakati.
Ka gima pampers nobiro.
Ni kama pampers ilikuja.
Wan wanyuolo ndalo napkin.
Tulizaa wakati wa napkins.
Abudo maler gi yomo.
Niliweka vizuri na momo.
Aluoke mamoye tol gi pes.
Safisha vizuri nikaanika na pegs.
Wena pamsa gik manyalo jochiende.
Niwachie pampers na kama pepo.
Nyathino onindo go nyaka piny ru.
Mtoto analala naye hadi asubuhi.
Nyaka saa 4 pampa pod onyulno kuom nyathi.
Hadi saa 4 bado mtoto ako na pampers.
Nyathi dungo go kasigo ni ting'.
Mtoto ananuka na kukata sikubebei.
Ok ating'.
Pile pile.
Wanasumbua viongozi hapa na maneno ya Pampers kila wakati.
Gi wach Pampers pile ka pile. Ng'ama wacho?
Nani amesema hivyo?
Jochiende go keli mondo ichien Joan e chokruok.
Hao mapepo wamekuleta upagae watu katika ushirika.
Koro mama maduong' kaka Joan be kawuoyo kodi pile ka pile.
Mama mzima kama Mama Joana anakuongelesha kila wakati, hata haubadiliki.
Ni to bok ilokri. Koro ibiro mang'e e chokruok.
Unakuja kwa nini kwa ushirika?
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wabiro wuoyo kodu monyonore kawuono.
Tutanena nanyi kwa undani leo.
Kamano.
Rose ng'eni mano to ok e kaka nopuonjwa mama.
Sio hivyo nilifundishwa.
Yesu paki.
Haleluya.
Amina.
Warruok en ler.
Wokovu ni usafi.
Kani dhako ma jamiguok.
Hapa si mwanamke mchafu, mchafu ambaye amechafuka, na wokovu ikakuangukia.
Ochiende modure marach. Warruok ogore kuomi. Warruok puonji ler.
Wokovu na kufundisha usafi, nafundisha mwanamke hadi kupika.
Warruok puonjo dhako nyaka tedo. Wan gi mon ma kotedo.
Tuko na wanawake wakipika.
Nyanya ni Western.
Nyanya iko kule magharibi, kitunguu iko kule mashariki.
Kitungu ni Eastern. Sikuma takeni dhi yudo kanyo.
Sijui sukuma utapata wapi.
Eh. Mm.
Somna Zaburi.
Hebu soma katika kitabu cha Zaburi,
Iloko machon.
tafsiri ya kale,
11 matindo 3.
11 mstari ndogo 3.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Awacho ni wan e garaj.
Nilisema tuko katika karakana.
Wach Nyasaye kwero gik maricho.
Neno la Mungu inakana mabaya.
Wach Nyasaye rieyo gik mogombo.
Neno la Mungu inanyosa zile zimeenda kombo.
Wach Nyasaye puonjowa kaka onego wachal.
Neno la Mungu inatufundisha vile tunafaa tuwe.
Koro yie wach Nyasaye mondo okonyi.
Amini neno la Mungu ikusaidie.
Ibiro neno duong' mar Jehova.
Utaona utukufu wa Mungu.
Ndiko wacho nang'o misemo?
Andiko nasema je, mjakazi wa Mungu?
Ka mise osekethore,
Msingi ikiharibika,
joma tir ginyalo timo ang'o?
watu watakatifu watafanya nini?
Waweya. Yesu paka ahinya.
Haleluya.
Kare mise nyalo kethore.
Misingi inaweza kuharibika.
Muma wacho niya, ka mise okethore, ng'ama tir ditim ang'o?
Agano inaeleza misingi ikiharibika, takatifu atafanya nini?
Amen.
Amena.
Amina.
Ing'e niya, wan gi geche machon, Aludo.
Unajua ya kwamba tuko na magari za kale.
Wan kod geche machon.
Tuko na magari za kale.
Moko ni iluongo ni Suju.
Kuna zingine zilikuwa naitwa Suju.
Moko ni iluongo ni Nairobi Union.
Kuna zingine zilikuwa naitwa Nairobi Union.
Moko ni iluongo ni OTC.
Kuna zingine zilikuwa naitwa OTC.
Geche chandruok ma kane idhigo Nairobi, itedo chiemo iting'o, nikech inyalo tieko ndalo 3 e ndara.
Gari za shida ambayo uliabiri ukienda Nairobi. Unabeba chakula, unabeba. Manake unaweza maliza siku 3 njiani.
Kotunde got to pi orumo.
Kifika mlimani maji imeisha.
Suju thuolo iro, ok odhi.
Suju inatoa moshi, haisongi.
Mano Suju.
Hiyo ni Suju.
Mano gari machon.
Hiyo ni gari ya kitambo.
En kata spare part ne sani ok nyal yudi.
Hata spare part yake sasa haiwezi patikana.
Kata iwuoth ka waine, ok iyud spare part mar Suju.
Hata utembee kwa waini haupati spare part ya Suju.
Akelo gechego wan go ka.
Hizo magari tunazo hapa.
Eh.
En gari matinde kotuno got to dhuolo, ir mar tenge ma dhuolo.
Ni gari ikifika mlimani ni moshi nyeusi ndio inatoka.
Gari mok teny got.
Gari ambayo iwe iko kwa mlango.
Amina.
Amena.
Amina.
Yesu paki.
Amena.
Amina.
Suju wan go ka.
Suju tunaye hapa.
Geche machon.
Magari za kale.
En noware chon.
Aliokolewa kitambo.
En noware chon.
Aliokoka kitambo.
Chon.
Kata tiyo duogo timo gik maricho.
Kirudi anatenda maovu.
To noware chon.
Noware chon.
Aliokolewa kitambo.
Eh. Noware chon.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Gini onge yuba onge tugo.
Hii kitu haina mchezo mzaha.
Onge.
Gini notero wuon garama.
Hii kitu ilipeleka mwenyewe gharama.
Yesu nochulo nengo msalaba Kalvari.
Yesu alilipa gharama msalabani.
Kata kawuono godhiambo biro chulo nengo.
Hata leo na jioni atalipa gharama.
Ne dhako achiel moyie kawuono.
Kwa mke mmoja ambaye ataamini leo, ama bwana mmoja ataamini leo, Yesu atalipa
Kane dichuo achiel mochung' kawuono. Yesu biro chulo nengo.
Yesu.
gharama.
To kosetimore nade?
Manake ajifanyikaje?
Yesu.
Yesu paki.
Haleluya.
Amina.
Ka mise okethore, to ng'ama tir, tiende ni ng'ama owar, ng'ama owar nyalo timo ang'o?
Misingi ikiharibika, shule mtu mtakatifu yule ameokolewa, yule ameokolewa atafanya nini?
Ka mise okethore, donge onego adok chien?
Msingi ikiharibika, nafaa nirudi nyuma, nafaa nirudi nyuma.
Donge onego adok chien? Sama mise okethore, onego adok chien.
Wakati msingi imeharibika, nafaa nirudi nyuma.
Owacho Nyasaye ni hapana,
Sema Mungu, la hasha, la hasha,
Hapana.
chal kama adagi,
haifai, nimekataa,
adagi.
nimekataa.
Donge Gideon odagi?
Gideoni alikataa, kasema Mungu, vipi utaniambia ya kwamba mimi ni mjasiri, nenda nitoe wana wa Israeli katika mkono wa Midiani, lakini adui wangu amenishinda, adui wangu amenishinda, jinsi gani nitaenda?
Okone Nyasaye, ere kaka dagi wachna ni an ng'at ma jachir, adhi agol jo-Israel e lwet jo-Midian, to an wasika oloya, an wasika oloya, ere kaka dang' adhi? Adagi, ok adhi.
Nimekataa, siendi.
Donge nodagi?
Si alikataa?
Iti tabu ni dagi nang'o?
Mbona umekataa kukataa? Ili kitu kibaya itolewe, ili kibaya itolewe.
Mondo gima rach duong' odog
Tukufu ni kwa Yesu.
Amina.
warruogni Nyasachwa nitie.
Kwa hii wokovu, Mungu wetu yuko.
Opak Yesu ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kendo wawachni ni onge gima Satan otweyo manyalo tamo Yesu gonyo.
Wacha nikwambie, hakuna kile shetani amefunga ambaye anaweza shinda Mungu kufungua.
Kamano.
Onge gima jachien oloro
Hakuna kile
Onge.
manyalo tamo Yesu yawo.
Mungu amefunga ambaye anaweza shinda Yesu kufungua.
Onge gima jachien nyalo mulo matamo Yesu pudho.
Hakuna kile shetani anaweza kuweka ambaye anaweza shinda Yesu kung'oa.
Wacho ni gimoro amora obiro pudho.
Amesema chochote atang'oa,
Hallelujah.
Obiro pudho.
Obiro pudho.
atang'oa.
Yie sani kata obed tuo ma Satan oluongogo, yie ayie sani ni tuo norumo.
Amini sasa, hata iwe ugonjwa, hata kama imerudi naye, kubali sasa ya kwamba ugonjwa inaisha.
Kamano.
Msalaba Kalvari.
Msalaba Kalvari,
Yes.
Tuo norumo.
ugonjwa wangu umeisha.
Tuo onge.
Ugonjwa hakuna.
Obed ang'o?
Iwe nini?
Obed tuo modak e remo.
Iwe ugonjwa ambaye inaishi kwa damu, iwe ugonjwa ambaye imeishi kwa mfupa, iwe ugonjwa ambaye iko kwa
Obed tuo modak e chogo. Obed tuo manie adundo miluongo ni pressure.
ambaye inaitwa pressure.
Kia ni en pressure, kia ni en pressure.
Sijui ni pressure ama ni nini.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kawuono dongo wawuotho gi jo pressure ka.
Tunatembea na watu wa pressure hapa.
Dongo wawuotho gi joma tuo ka.
Tunatembea na wagonjwa hapa.
Kawuono tuo dong' e pap ka.
Ugonjwa unabaki kwa uwanja.
Tuoche te wuod mwalo.
Maradhi zote mwana mwana zinabaki katika uwanja.
Kawuono dong' e pawni. Ok wadok kwa tuo. Kata obed pressure, kata obed arthritis, kata obed ang'o. Kawuono gidong' e pawni. Kawuono gidong'. Kawuono gidong'. Yesu paki.
Amina.
Kawuono gidong'. Kata obed kisoni. Chieng' moro ka wan Bomala, to jachien wuok kuom nyathi ma nyako mo.
Shetani akatoka kwa binti fulani.
Jachien nowachona niya, asechamo nyithindo 11 ei dhakoni.
Shetani aliniambia nishakula watoto 11 ndani ya huyu mwanamke.
Iwinjo?
Unasikia?
Kata obed kisoni, chunje maricho machamo nyithindo ich, machamo nyithindo ich, osechamo moromo.
Hata iwe kifo cha watoto, mioyo maovu ambayo anakula watoto kwa tumbo, ambayo anakula watoto kwa tumbo, amekula ya kutosha.
Onge mochako chamo, onge mochako chamo.
Hakuna yule atakula tena, hakuna yule atakula tena.
Haleluya!
Haleluya!
Onge mochako chamo.
Hakuna, hakuli tena.
Kata nyosechamo, kata nyosechamo, modong' chogo, modong' chogo.
Hata kama alichubeka mdomo, hata kama alishakula, kabaki mfupa, kabaki mfupa.
Yesu chwe sani, Yesu chwe sani.
Yesu anaumba sasa. Yesu anaumba, unazaa.
Inyuolo. Nawinjo wach moro ka dada Elizabeth timo neno.
Nisikie neno fulani kama dada Elizabeth anashuhudia wakati aliavya mimba, sijui alitoa architect, sijui aliavya profesa, sijui shetani anakula nani kwa tumbo yako, anakula nani,
No, sama nogolo nyathi e iye, kia ni nogolo architect, kia ni nogolo professor, kia ni Satan chamo ng'a iyi ka, ochamo ng'a, ochamo ng'a, ochamo jatelo, ochamo ng'a, ochamo jadigri, ochamo ng'a, ochamo professor, ochamo ng'a, ochamo lawyer, ochamo ng'a.
anakula nani, anakula kiongozi, anakula nani, anakula wa degree, anakula nani, anakula profesa, anakula nani, anakula lawyer, anakula nani?
Haleluya!
Haleluya!
Kawuono Yesu paki.
Leo, haleluya, leo, leo Bwana Yesu asifiwe.
Kawuono, kawuono pak Yesu. Mama Rose, kawuono, kawuono jochiendego wadino negi, wadino negi, wadino negi, wadino negi, jochiendego wadino.
Mama Rose, leo, leo mapepo hao tumewafungia, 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 tumewafungia mapepo hao tumewafungia.
Iwinjo?
Nasikia,
Wewe nyathini ne Satan.
usiache mtoto wako shetani.
Yesu paki ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Waweyo ne jachien.
Usiwache shetani.
Emomiyo wan ka mondo wagol nyithindwa, mondo wagol e lwet Satan.
Ndio panda tuko hapa ili tuwe watoto wetu, ili tuwatoe katika mkono wa shetani.
Kata Satan otagi.
Hata kama shetani amekataa,
Kawuono wagolo.
leo tunawatoa.
Yesu paka ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Awacho ni samoro in ka to chiembi mana ni ka jirani.
Sema wakati mwingine uko hapa, chakula chako iko kwa jirani, umebaki na dagaa na sukuma, vitu mazuri anafaa kule ziko kwa jirani.
Idong' gomena gi sikuma. Gik mabeyo mane gichamo ni ka jirani. Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ywagruok mar Jeremia no, mbak loso machon.
Maombolezo ya Yeremia.
Yesu paka ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ne ok wabiro abira ka.
Hatukuja tu bure.
Dada adwa ni kawuono.
Dada, nataka leo hii, nataka ulie kitofauti, nataka ugairi, nataka ubadilishe kilio, nataka ubadilishe kilio, nataka ubadilishe kilio, nataka ubadilishe kilio.
Adwa ni ilok ywak mopogore. Adwa ni ilok pachi. Kendo adwa ni ilok ywak. Adwa ni ilok ywak. Adwa ni ilok ywak. Adwa ni ilok ywak. Kawuono wadwa ywak mopogore.
Leo tutalia kitofauti.
Jochiende ok wachoko idho mtoka.
Tena mapepo hatutaabiri nayo gari, tutarudi tukiwa watu wapya.
Wadwa dok kama joma nyien. Kata ka josenyiera, ka josewuok kuoma, Yesu ma jaum joma lek wan e pawni, obiro umo leke kawuono.
Hata kama nilishachekelewa, hata kama niliongeleshwa, Yesu ambaye anafunika meno ya wachekaji, tuko nao uwanjani, atafunika meno leo.
Kata osenyieri, nodonjo e soko, oyudo dichuo moro, osenyier, 38, 38, en aena e soko kanyo.
Hata kama amechekelewa, aliingia kwa chemichemi akapata bwana fulani ambaye alishachekelewa mwaka 38, mwaka 38 yuko tu pale Down inavuruta.
Oonge wich kuot.
Hana aibu.
Kata oringo go e lam.
Hata kama anakimbia kwa lami, anaenda naye tu.
Odhi ga adhiya. Odhi ga adhiya.
Anaenda naye tu.
Oywayo aywaya.
Anavuruta.
Odhi ga adhiya.
Anaenda nayo.
Nyaka ochop
Lazima afike
ir makanika.
pale kwa mekanika.
Yesu paki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ok wadwa wene jachien thuolo.
Hatutaki kuachana na shetani nafasi.
Satan ok onego wene thuolo.
Shetani hafai kuachiwa nafasi.
Sandowa kila wakati.
Ya kwamba shetani anatutesa kila wakati.
Satan onyisowa.
Shetani anatuambia ya kwamba kuna mamlaka.
Ni en ema en gi loch. Donge Yesu e jaloch?
Yesu ndio mwenye ushindi.
Donge Yesu e jaloch?
Yesu ndio mwenye ushindi.
Satan pok oloyo.
Shetani anashinda.
Noloye.
Alishindwa mara moja msalabani.
Dichiel e msalaba. Pok ochier.
Hajafufuka.
Amina.
Amena.
Muma moro mor ahinya.
Agano nyingine inafurahisha.
Ezekiel 30 pato 20.
Ezekieli 30 mstari 20.
Koni Nyasaye noturo bad Farao.
Nasema Mungu alivunja mkono wa Farao.
Noturo bad Farao.
Alivunja mkono wa Farao.
Kendo badno onge ng'ama osechomo.
Tena hiyo mkono hakuna yule ameunganisha, yule ameguza ili aunganishe mifupa.
Ng'ama osemulo. Mondo oriw choke. Onge ng'ama osemulo.
Hakuna yule ameguza.
Kata nyaka kuchiel.
Hata kule juu amebaki ameshika mifupa, atavunja.
Odong' komako ligangla. Obiro turo. Haleluya.
Haleluya.
Biro turo.
In iluoro ang'o?
Mbona unaogopa?
Ang'o matimi ga?
Nini nakufanya mwenye mwanajeshi?
Ang'o misedwaro motama?
Nini umetafuta ikashindikana?
Ang'o miselamo Nyasaye motama?
Nini umeomba Mungu ikashindikana?
Ang'o misemanyo motamore?
Nini umetafuta ikashindikana?
Adwa ni make kawuono.
Nataka uishike leo.
Gima osetamore no.
Kitu ambacho kimekataa ndio nataka ushike.
Ema adwa ni make. Gima osetamore.
Kile kimeshindikana, kile kimeshindikana, nataka ushike leo.
Gima osetamore no. Adwa ni make kawuono. Make amake lweti.
Ushike mkononi.
Sama ineno awuoyo.
Wakati unaona naongea, shika hiyo kitu mkononi.
Maka maka gino lweti. Maka maka gino lweti.
Uishike mkononi.
Gima osetamore no.
Kitu ambacho imeshindikana, iwe kitu ambacho ilichukuliwa, hata kama iliingizwa kilindini, ambayo ilifichwa kilindini, nataka ushike leo.
Obed gima nokaw. Obed gima nosogi iye. Manopand madhi gi iye. Adwa ni make kawuono. Kata iwe matin ema odong'.
Hata kama mkia kidogo imebaki, shika na hiyo mkia.
Make gi iweno. Yesu biro goyi jeki.
Yesu atakupiga jeki.
Yesu biro goyi jeki.
Yesu atakupiga jeki.
Yesu biro goyi jeki.
Yesu atakupiga jeki.
Duong' odog ne.
Tukufu ni kwa Yesu.
Amina.
Yesu mowaro chuogi.
Yesu ambaye ameokoa wana ambao walikuwa wapumbavu, wamebadilika watu.
Mane rohurini. Tinde olokore ji joloch. Rohurini.
Hawa wajinga wamegeuka watu wajinga, ambao alikuwa anachekelewa,
Olokore ji. Rohurini. Mane inyiero anyiera.
Erokamano.
Mane inyiero.
ambao alichekelewa,
Piny ochamo.
Duong' odog ne Yesu.
ambao dunia alikula, leo ni
Olokore ji.
Hey.
watu.
Ang'o maparo ni tek?
Ni nini unafikiria ni ngumu ambaye anaweza kushinda saizi?
Manyalo tame sani. Paro ang'o matek?
Unadhani nini kugumu?
Ang'o miparo ni tek?
Una nini kugumu
Miparo ni nyalo tame timo.
ambaye anaweza kumshinda kufanya?
Kawuono wadwaro gima tek.
Leo tunataka kitu kigumu.
Kawuono wadwaro gima tek.
Leo mhubiri, tunataka kitu kigumu, kitu kigumu.
Matek. Kik ibi ka gi gima yot.
Usikuja hapa na kitu rahisi.
To kendo iwinjo.
Tena unasikia?
Kik ichandri ni ibiro ka.
Usifadhaike unakuja hapa kama hautaki, ili kile inakusumbua ikuache.
Ka ok idwar mondo gima chandi oweyi. Bed abeda piny e kom kanyo.
Kamano.
Keti kwa kiti.
Wadwa dong' gi ji abich.
Tunataka kubaki na watano ambao kile anafanyikia ameshinda, kile kinamfanyikia na msinya, kile anamwajibisha, anaongea naye hapa.
Gima time jok. Gima time jok. Gima time kuodo wiye. Owuoyo kode ka. Okoni kawuono.
Sema leo tunaachana, leo tunawachana, leo tunawachana.
Wawere. Kawuono. Wawere. Kawuono. Wawere. Mano e ng'ama dwaro.
Huyo ndio yule nataka.
Kik ibi ka ni joyalo biro lamoni.
Usije hapa ya kwamba tuombewa na hubiri,
Ni iketo wang'i kama ing'iyo jayalo kabiro.
ya kwamba macho hivi na angalia hubiri wakija.
Jayalo kia gima sandi.
Mhubiri ajui kitu kinakutatiza.
Jayalo kia gima moni nindo.
Mhubiri ajui kile kinakuzuia usingizi.
Jayalo kia gima kuodo wiyi.
Mhubiri ajui kile kinakuaibisha.
Jayalo kia.
Mhubiri ajui.
Jothurwa.
Watu wa kwetu, watu wa kwetu, shetani mchawi, shetani mchawi,
Jothurwa. Satan jajuok. Satan jajuok. Satan jamiriambo.
shetani ni mwongo, shetani ni mwongo na jeshi.
Satan jamiriambo jolweny. Opak Yesu ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mano omiyo adwa ni ibed kod yie.
Hivyo nataka uwe na imani, maana yake tunataka kukutana na Yesu saizi.
Nikech wadwa rado gi Yesu sani. Wachiko Nyasachwa romo.
Tuliahidi Mungu wetu mkutano, haturudi tukiwa gerezani, haturudi na shida, tunarudi kama tumefunguliwa.
Ok wadok ka wan e jela. Kamano. Ok wadok gi chandruok. Wadok kogonywa. Kamano. Wadok.
Tunarudi tuame, tunashuhudia Yesu, tukiambia shetani ya kwamba ameshindwa.
Watimo nend Yesu. Ka wanyiso Satan. Naloye. Adier.
Ukweli niliwaambia ile ombi ambayo nilienda jana, niliomba ombi tangu niokolewe, sijaomba.
Nyawacho ni lamo ma nyadhi nyoro. Alamo lamo. Ma nyaka ne wara. Pok alamo. Nalamo awe nachopo.
Nikaomba nadhani nimefika, Mungu ananiambia bado.
Nyasaye kona ni podi. Alamo mawe nachopo.
Naomba nadhani nimefika, Mungu ananiambia bado.
Nyasaye kona ni podi. Nikech jal mwakedogo tek.
Maanake leo napigana naye na nguvu.
Nonyisago jolweny.
Nilionyeshwa wanajeshi kama kifua yake ni kama ya Goliati, kifua chake, kifua chake tu.
Ka kore romo gi giant. Kore. Kore kende. To make gi chwo 100.
Ameshikwa na wanaume 100, wanamvuruta na songi, wanamvuruta na vumbi linavuma.
Ywaye to ok odhi. Ywaye to bure madung'. Omera ka ok iloko paroni.
Kama hujabadilisha nia yako, usipobadilisha nia yako, Usipotoka kwa udhaifu ambao unayo, hautamshinda.
Omera ka ok iloko paroni. Ka ok iwuok e yo Ibiloye. Nyisa koko tek marach.
Nilionyeshwa akiwa na nguvu, hako na nguvu vibaya, na akasema, mfalme, usiwache nikufa kwa maombi, shuka utusaidie.
Tek marach. Awacho ni Ruoth, kiwatho e lamo. Lor mondo ikonywa. Duong' odog na mina.
Tukufu ni kwa Yesu.
Sama ne wadhi e nindo.
Wakati ulienda kulala, dakika ya mwisho, mbona tunatoka kwa maombi, tunaona binti wa Koth akikuja amebeba mkoba, tembea kwa mguu yake.
Dakika mogik. To koro wawuok e lamo. Waneno nyaka Okoth. Biro koting'o bag. Wuotho gi tiende. Duong' odog na mina.
Haleluya!
Kono nasewinjo.
Nasema tumesikia, nimesikia, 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 nimesikia,
Asewinjo. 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 Hallelujah. Asewinjo gima timore.
nimesikia kitu kinafanyika, nimesikia kile kinafanyika, nimesikia kile kinafanyika.
Asewinjo gima timore. Asewinjo gima timore. Hallelujah. Opak Yesu Ruoth.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lweny ma wan e nyime.
Vita tuko mbele zake.
Ka ok Yesu ok wanyal.
Kama sio Yesu hatuwezi, kama sio Yesu hatuwezi.
Ka ok Yesu ok wanyal. Mano momiyo onego wanyon piny.
Ndivyo tunafaa tukanyage imara, tufunguliwe kwanza, ndio twende kwa yule wa kudhihaki.
Wagonywa mokwongo. Kara wakwachomo jakithiana. Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Awacho ni an gi boma marateng'.
Sema niko na agano moja, wacha nitafute nisome.
We amanye mondo asom. Mano emomiyo awuoyo kodi.
Hiyo ndio kwa sababu nanena nawe.
Ka mise okethore, dog adoga chien.
Misingi ikiharibika, rudi nyuma, rudi nyuma.
Dog adoga chien. Nyasaye jang'wono.
Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa neema, atatendea, atakutendea.
Nyasaye jang'wono. Obiro timonwa. Obiro timoni. Nikech Nyasaye adier.
Manake ni Mungu wa ukweli, hakuna kile kigumu ambaye namshinda, hata kama amekula profesa.
Onge gima tek matame. Kata osechamo prophet. Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Samoro to be ok wan gi kisoni.
Wakati mwingine hatuna kifo cha watoto, tuko na wauaji.
Wan awana gi jonek. Nikech sanduk to kane bade ka.
Manake jeneza amehifadhi kwa mkono wake.
Wan gi joma okano sanduk e bedegi ka.
Tuko na wale wamehifadhi jeneza kwa mkono wao.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Ato ok aluoro mar wuoyo.
Mimi siogopi kusema,
Abiro wuoyo katieko chokruok.
nitaongea nikimaliza ushiriki.
Dalana machon.
Boma yangu ndio naelekea.
Yesu opaki.
Bwana Yesu asifiwe.
Donge wan gi joma oting'o kaburini e bedegi?
Si tuko na wale wamebeba kaburini kwa mikono zao.
Achiel. Ywagruok mar Jeremia 2. Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nitie Nyasachwa manowari owara.
Kunaye Mungu wetu aliyekuokoa na akaniokoa.
Mane momiyo kawuono nitie Nyasachwa pawe.
Hiyo ndio kwa maana leo kuna Mungu wetu katika jukwaa.
Awacho ni maka maka gino.
Nisema shika hiyo kitu.
To maka maka.
Shika.
Jeremia, ywagruok mar Jeremia.
Maombolezo ya Yeremia
Achiel matindo 10 to wagone Ruoth erokamano.
1 mstari ndogo 10.
Sama sama ng'at Nyasaye to wabiro gone Ruoth erokamano.
Soma tu, tutashukuru Mungu.
Wacho niya,
Mondiki wacho niya,
Inasema hivi:
ng'ama mon kode oseyieyo lwete kuom gige duto mabeyo.
yule amtake ameweka mikono zake kwa vitu zake zote mazuri, kwa sababu
Nimar oseneno ogendini ka gidonjo e sanctuary mare.
wameona mataifa wakiingia katika hekalu lake.
Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wesno kende ema dwaro.
Hiyo haya ndio nataka.
Wan kod ng'ama mon kodwa.
Tuko na yule anatuchukia,
An kod jal mamon koda.
nina yule ananichukia.
Jal mamon kodi en ng'a?
Yule anakuchukia ni nani?
En anyuolani manotho ka ok owar.
Ni jamii yako ambaye alikufa bila kuokolewa.
Manotho marach.
Yule alikufa vibaya, amekufa bila kusoma, alikufa kapera, alikufa bila kujenga nyumba, alikufa bila kufanya kazi, alikufa bila kula, hata mwanamke hakuoa, nyumba ya kujenga, mtoto hakuzaa.
Otho ka ok osomo. Otho misumba. Otho ka ok ogero ot. Otho ka ok otiyo. Otho ka ok ochiemo. Dhako be ok okendo. Ot ok ogero. Nyathi ok onyuol. Haleluya.
Haleluya,
Nyathi ok onyuol.
hakuzaa mtoto.
Mano jal mamon kodi.
Yule anakuchukia, huyo mtu anakuchukia.
Jalno mon kodi. Kata inyuolo nyithindo nitero skul.
Hata ukizaa watoto unapeleka shule, amekataa watoto wasisome.
To biro dagi ni nyithindo ok som. Kata ka nyithindo somo, obiro dagi ni nyithindo ok ti.
Hata watoto wako wakisoma, atakataa wasifanye kazi, manake na amekuchukia.
Nikech en jal mamon kodi. En jasiki.
Ni adui wako, adui ya vitu mazuri ambaye analenga kwako.
Jasiki maber. Mochomo dalani. Obiro luongo Yesu ratego.
Taita Yesu mwenye nguvu, taita Yesu mwenye nguvu, yule ambaye ina mtu ambaye anaweza simama mbele yako.
Obiro luongo Yesu ratego. Maonge ng'ato manyalo chung' e nyime. Yesu opak ahinya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Jal mamor koda nodonjo gi Jeremia nyaka e sanctuary kendo nyaka e kanisa.
Yule ananichukia aliingia na Yeremia hadi kwa hekalu, hadi kanisani.
Joma mon kodwago to
Wale wanatuchukia
Korka ong'inyore kodi Rose.
Ndio sasa anapambana nawe.
Korka ong'inyore sasa.
Ndio anapambana nawe kule kule.
Oketo lwete kuom gik mabeyo.
Ameweka mikono zake kwa vitu mazuri.
Gigi mabeyo.
Vitu zako mazuri.
Gigeni mabeyo.
Vitu zako mazuri.
Emoketo lwete.
Ndio ameweka mikono yake.
Oketo lwete.
Ameweka mkono yake kwa watoto wako.
Kuom nyithindi. Oketo lwete.
Ameweka mkono wake kwa mali yako.
E mwanduni. Oketo lwete.
Ameweka vitu zako kwa boma yako.
E dalani. Omon kodi.
Anakuchukia.
Onge gima odwaro.
Hakuna kile anataka.
Maber matimore.
Kizuri ambayo anafanyika.
Ojasiki.
Ni adui wako.
Ok odwar.
Hatutaki.
Idhi maber.
Uende vizuri.
Odagi.
Amekataa.
Odagi.
Amekataa.
Dada kati wako odagi.
Dada ukilia amekataa.
Mano jal mamon kodi.
Yule yule anakuchukia.
Mano jal mamon kodi.
Yule anakuchukia.
Mano chuny migogo.
Hiyo ni roho ya Yule alikufa bila kuolewa.
Mano tho ka ok okendi. Mano tho ka ok onyuol.
Alikufa bila kuzaa.
Mano tho marach.
Alikufa vibaya.
Mano migogo.
Huyo ni msichana.
Mano ike chiel.
Yule alizikwa kwa ua.
Keto lwete kuom Odagi ni ok idhi maber.
Ameweka mkono wako kwa bwanako. Amekataa uende vizuri.
Odagi.
Amekataa.
Onge kwe.
Hakuna amani ambayo utaona ili uishi vibaya.
Odak marach. Kaka nodak.
Vile aliishi.
Mano jal mamon kodi.
Yule anakuchukia.
Mano jal mamon kodi.
Yule anakuchukia.
Mano jal mamon kodi.
Yule anakuchukia.
En osekawo gigi.
Amechukia vitu zako.
Oketo lwete.
Ametia mkono wake.
Oketo lwete.
Ametia mkono wake kwa vitu zako mzuri.
E gigi mabeyo. Oketo lwete.
Ametia mkono wake kwa mtoto wako mzuri.
Kuom nyathini. Maber. Oketo lwete.
Ameweka mkono wake.
Nyabeda.
Binti wa Nyabeda.
Oketo lwete.
Ameweka mkono wake kwa baba yako.
E dalani. Omon kodi.
Anakuchukia.
Ng'e gimomiyo omon kodi.
Unajua kwa nini anakuchukia?
Notho marach.
Alikufa vibaya.
Ng'e gimomiyo ok odwari.
Unajua kwa nini anakutaka?
Otho ka ok onyuol.
Alikufa bila kuzaa.
Ng'e gimomiyo ok odwari.
Unajua kwa nini anakutaka?
Otho ka ok odak maber.
Alikufa bila kuishi vizuri.
Otho ka ok odak maber.
Alikufa bila kuishi vizuri.
Odagi ok idak.
Alikataa usiishi.
Odagi, odagi.
Amekataa, amekataa.
Oketo lwete.
Ameweka mkono wake.
Oyieyo.
Ameweka.
Oyieyo lwete.
Ameweka, ameweka.
Oyie gigeni.
Ameweka.
Oyieyo.
Ameweka.
Kawuono.
Leo.
Kawuono.
Leo.
Kawuono.
Leo.
Kawuono.
Leo.
Kawuono.
Leo.
Nitie Yesu.
Kuna Yesu.
Nitie Yesu.
Kuna Yesu.
Nitie Yesu.
Kuna Yesu.
Nitie
Kuna Yesu. Yesu.
Nitie Yesu.
Kuna Yesu.
Nitie Yesu.
Kuna Yesu.
Nitie.
Kuna Yesu.
Nitie.
Kuna Yesu. Kuna Yesu.
Nitie Yesu no. Huyo Yesu yuko.